Huyo mama alitutesa na sana sana hiyo time sijui ndugu zangu walikuwa wapi, kwa sababu nilijikuta niko naye peke yangu.
Mm.
Mama kama akatoka nyumbani tena akakuja Kisumu. Nikashindwa hii shetani nini nimeleta huku Kisumu.
Mm.
Shetani ya yangu naikuwa ma strategic, wanatafuta wataniingiza mahali na alafu wakishaniingiza kazi yangu wao ni mimi ningojee ile masaa watabisha kwa zinapelekwa, mimi sikuwa najua.
Kazi mtu hii. Kufungua mlango. Kwenye vitu mimi. Mm, mm, mm.
Juu sikuwa na interest.
Na malipo yako sasa?
Mimi mahali pangu ilikuwa kukula. Watu wanasemanga woria hatuwezi waibia nini na nini.
Kukula. Mm. Mm.
Kuna nyumba tumeenda kuiba siku moja.
Ya Oria.
Ya mtu kama anakaa Muislamu hivi.
Mm.
Tulipoenda kuiba nyumba kubwa, boma kubwa sana. Wakati tumekaa kwa hiyo nyumba kabla tukule, unajua vile watu watembea kwa marumu, tukaona chura, not chura, tortoise.
Tortoise. Mm.
Tortoise. Do you know that house?
Mm.
Hakuna mwenye alikula.
Wacha.
Tulikaa tunakaa kama watu wamechanganyikiwa. Tulikuwa tunarotate kwa hiyo nyumba.
Mm.
Mbona tulisema tukule?
Ilikuwa ya Muislamu.
Hiyo nyumba ilikuwa ya Muislamu. Ukienda kupika hiyo jikoni ni kama utafika tena una room unajikuta mko katika one spot.
Hello, a very warm welcome to my testimony, or rather my story edition on Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima, and on our desk today is a man of God. I'm going to let him introduce himself. He has a very, very powerful testimony, and if I say powerful, I mean powerful. Welcome. Karibu sana mchungaji.
Asante.
Mm.
Mimi naitwa Pastor Laban, Laban Isaya, na nimeokoka.
Mm.
Yesu ni Bwana, na nashukuru Mungu kukutana nawe siku ya leo.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Na ni hivyo tu, maybe kama kuna kitu kingine nieleze.
Wow. Amazing. Umezaliwa wapi mchungaji?
Sijui pia nilizaliwa.
Ujui?
Sijui.
Really?
Mimi unajua huwa ninashuku kama nilizaliwa Kakamega, mara Kisumu, mara Kibera.
Mm. Uh-huh.
Lakini niliangalia recently, niliangalia kwa my birth certificate ile ya mama. Unajua mimi nililelewa kwa orphanage.
Mm. Mm.
So nilipofuatilia fuatilia juzi nikaona inasema Kakamega. Hiyo zamani nafikiria inasema Kakamega.
Mm-hmm.
Lakini hiyo ni kama ka notification. Kuna kitu nilikuwa nafuatilia death of certificate hiyo, so wakaniambia inaonekana Kakamega.
Uh-huh. Uh-huh.
So in short nilizaliwa Kakamega, but I'm not sure.
Mm. Mm. Wow. So umelelewa kwa orphanage.
Yes.
Mm. Maybe how did you get yourself there? Na nimesikia ukitaja mama, kulikuwaje?
Okay. Mimi mamangu alikufa nikiwa mdogo 1993 ndio mamangu alikufa, na that time alipokufa, kuanzia hiyo siku nilikuwa ninakaa Kisumu.
Mm. Pole. Mm.
Lakini kifuata historia yangu nasikia kuna wakati tulikuwa tunakaa Nairobi.
Mm-hmm.
Nilikuwa mdogo kabisa kama sijielewi.
Mm.
Nasikia unajua babangu alikuwa anafanya kazi za mabasi.
Mm.
So nasikia there's a time alikuwa anakaa hapa Kibera, hata nyumba ambazo mababa zangu wengine wanakaa yeye ndiye aliwaleta, na mwenye anamfuata akamchukulia nyumba next.
Mm. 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 Okay.
So kitu nasema nakwambia, naona kama kitu inafanya nasema sijui penye nilizaliwa, kwa sababu wakati nimeanza kutembelea babangu nilikuwa mkubwa, nikienda kwa hiyo boma ama hiyo nyumba hiyo penye walikuwa wamerendisha, naambiwa ati nilikuwa nachezaga huko nilikuwa mdogo, watoto huko wananipenda, ni Waislamu, so wananijua, huyo shosho ananijua.
Mm. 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 Na nakujua.
So nilikuwa nanipatia sasa, kwani huku ni wapi?
Mm. Mm.
So wananiuliza majina, unaendelea aje?
Mm.
So ndio huwa nasikia nasema sijui kama ni Nairobi ama ni nyumbani ama ni Kisumu, lakini nikianza kujielewa, nimejielewa nilikuwa Kisumu.
Mm. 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 Mm.
So babangu alikuwa hapa Kibera, nasikianga hivyo, ndio baadaye akapigwa transfer akaenda Kisumu.
Mm.
So Kisumu tulikuwa tunakaa town inaitwa Manyatta.
Mm. Okay.
Hapo ndio tulikuwa tunakaa hapo Manyatta, na hapo ndio nimekaa mpaka 1998 ndio nikatoka nikaweza kwenda Nakuru.
Mm. Mm. Okay.
So mama alikufa nilikuwa mchanga, then wakati tena baba alifuata akakufa, ndio baadaye sasa ndio nikafanya madhara Kisumu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa nikakimbia nikakuja Nakuru.
Hatukufanya madhara.
Yeah.
Ama it is part of the story. Now, okay, so just take us through your story now.
No, it's a part of story. Yes. Okay.
Mm.
So mimi nilizaliwa, na nilipozaliwa wakati nianza kujielewa nilikuwa na miaka 6 ama 7, na tulikuwa tunasumbuana na babangu sana.
Mm.
Na baada ya mama kukufa, I think nilikuwa na miaka 9 ama 7 ama 10.
Mm.
Baada ya hapo Nikajikuta nimeanza kuiba. So that thing imekuwa kwa damu.
At the age of 10. Mm.
Yes, tumeiba sana Kisumu na watu wengi walikuwa wananitumia kwa mambo ya wizi.
Mm. Mm-hmm.
So after kuzika mama, niliporudi na Kisumu, hiyo ndio ilikuwa desturi yangu. Lakini penye tulikuwa tunaishi kulikuwa na kisima.
Mm.
Unajua Nakuru kukwanga na maji, so hiyo maji ya chumvi watu walikuwa wanakuja wanachotewa.
Mm.
So I was still young, singeweza kufanya nini, singeweza kuchota hiyo maji, maybe nichote kwa kitu kidogo. Sasa ukichota ile mtungi tulikuwa tunalipishanga shilingi 200, mtungi ya 20 liters that time.
Mm. 20.
Yeah, ilikuwa 20. So no, not 20, yani 2 shillings, shilingi 2.
Oh, 2 shillings. Oh, okay.
So unaona hiyo kitu ilikuwa na pesa.
Mm.
Then there's one of my cousin alikuja akaanza kaa na sisi kidogo, wanaitwa Dick, wa mamangu mkubwa, yaani wa aunti yangu.
Mm. Mm.
So kuna wakati maji kuna kuwa kumekauka, so unapata watu wanakuwa wengi, so ananiambia mimi nilikuwa nachukua pesa hapo naiba iba hapo kidogo.
Mm.
So nikaanza kupenda pesa nilikuwa mdogo, na so hiyo ilichangia kuacha kusoma kwangu, ikachangia na kwenda sasa, nikaanza kuenda mamovie
Mm. Mm. Ulifika darasa la ngapi?
class 3.
Class 3. Oh, okay.
Yes, nilifika class 3, lakini nimekuja nikafanya class 8.
Oh.
Wakati nimerudi kwa orphanage nikafanya class 8 and I was planning to do nifanye form 4, maana si kufanya vibaya.
Mhm. Mm. Mm.
Unajua huko kwa hiyo orphanage yetu walikuwa na ile inatoka Kumbaro. Unajua Kumbaro ni nini?
Eh, najua. Naifahamu. Ni masomo ya watu ambao umri umesonga.
Ni nini? So ile masomo ya watu wakubwa. Sasa tukasoma hapo, na mimi tu nimeslack slack kwa sababu kuna wakati nilikuwa nataka kuingia, it's only 2 years, fanya 2 years then unaenda unakalia certificate.
Mm, watu wakubwa. Mm. Mm.
But kitu imefanya sijaenda kusoma ni kwa sababu nina diploma in theology. Juu nilipomaliza hiyo, baadaye nikakuja nikaingia shule ya college 207, 206, 204.
Mhm. Mm. Mm.
Baada ya kumaliza hiyo tukamaliza, nikaambiwa siwezi fanya theology, siwezi fanya diploma kama una certificate ya form 4.
Mm.
So ilibidi niende certificate one year, then sasa ni apply hiyo certificate.
Mm. Ndio ufanye diploma.
So ndio kitu bado najaribu kuweigh. Najaribu kuweigh kama certificate ya form 4 si ya maana, sinaweza endelea tu na kufanya degree.
Mm. Mm.
Maana ndio nataka, ama unaonaje? Kwa nini nirudi class niharibu miaka zingine mbili, and those 2 years zimenitosha niende nifanye masomo yangu na hiyo theology, na by then nitafanya any course na nitafanya na hiyo theology na hiyo diploma yangu yenye niko nayo, then naweza fanya nipate degree yangu.
Eh, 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 eh. Mm. Mm.
So I'm still weighing about it, lakini I think hii nijentenda now, sioni kama nitarudi shule.
Mm. Mm.
But the time nilikuwa nataka kwenda shule, it's 4 years ago and I was willing.
Huh? Okay.
Sasa wakati corona ilikuja ikaniharibia mipango hiyo kurudi kwa shule.
Mm. Mm-hmm.
Yes.
Wow. That's amazing.
So wacha niweze kusema hivi, kwa haya maisha, maisha ni mafupi sana.
Mm. Mm.
Wakati kitu inanishangazanga ni vile Mungu anafanya kazi.
Mm.
Wakati baba yangu alikufa, alikufa akisema kwamba najua huyu ananifuata, hawezi survive.
Na wewe sasa.
Na sasa ni mimi.
Mm.
Na akaita anti yangu ambaye anaitwa Nindo, ni anti yangu mkubwa, akamwambia ninajua ninaenda kufa.
Mm.
Alimuita Kisumu.
Mm.
Na alipomwita tu akakuja kwa mikono yake. Unajua mtu akitaka kufa anajuanga.
Mm.
Unajua hiyo kweli?
Mtu akitaka kufa najua. Huwa nasikia lakini I don't know how that true is. Lakini huwa nasikia hivyo.
You can have feelings, you can have feelings.
Yeah.
And sometimes maybe unaweza pata, maybe God has been showing you through dreams, ama kuna watu kuna kuwa na indication.
Mm. Mm.
Hakuna mtu anakufanga kama ajui.
Mm.
I tell you the truth.
Okay.
Hata ile unaona ile wakati unasikia tu kitu imefanyika kwa ghafla, ama kama ni accident kwa ghafla, huyo mtu ukianza kufuatilia hata mambo zinaweza kuwa anaongea baadaye, ukianza kufuatilia mambo ya one week, 2 weeks, unaweza kupata huyu jamaa alikuwa anafanya indication ya kitu.
Mm. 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 Oh.
So when my dad alisema my auntie aletwe, akasema asipite siku fulani.
Mm. Mm.
Unajua wakati kuwa na mambo ya masimu, so ni message ilitumwa, mtu alienda akamwambia ndugu yako anataka kukuona, na sasa alikuwa na hand over familia ya, yani familia yake kwake aweze kututunza ama aweze kutuangalia.
Mm. Mm. Kwa dada yake. Mm.
So wakati babangu alikufa kitambo sana, yeah,
Wapo mama alikuwa shaaga. Mama ndiye alitangulia, ndiposa baba. Okay.
kitambo sana. Kuna kitu nataka kusema hapo nirudi vile kwa nini nilianza kuiba.
Okay.
So akasema hivi, akamwambia najua ninaenda kukufa na huyu unajua tabia yake, mnajua vile anakaa, hakuna mwenye anataka kukaa naye, hata wewe usitaka kukaa naye.
Mm. Mm. Mm.
Kuna tu kakisirani kanaingia tu kwa mtu, kakisirani tu.
Mm.
So akamwambia tafadhali jaribu na njia yote kama anaweza badilika, lakini kama hatabadilika mtoto asilaumiwe.
Mm. Mm.
Na wakati mzee aliongea hiyo maneno ilikuwa kitu kama saa 5 saa 6, kujiwekelea kidogo saa 9 nikaambiwa nini ile ndugu yangu baba yangu amekata roho.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo tu. Which means kama auntie angekuja hiyo siku angepata, angekufa.
Mm. Mm. Angepata kama amekufa.
Maana alikufa the same day after just few hours kuongea na auntie yangu.
Mm.
So nimekuambia kwa sababu gani? Kwa nataka kusema kwamba kuna vile watu wanaweza kufikiria, hata kuna vile wazazi wanaweza kuangalia waseme hapa kuna matumaini.
Mm. Mm.
Unaona? Ndio nimekuletea hii jambo kwanza, ndio nianze kusema vile nilianza kuiba. Ndio nitie mtu moyo nimwambie haijalishi watu wanakuona namna gani.
Mm. Mm.
My only father aliponiangalia alijua mimi nikishazikwa my son ambaye mimi ndio last born kwa vijana, akajua this one tuko tumezaliwa tu sita, akajua this one ananifuata.
Mm. Mmezaliwa wangapi? Okay.
Lakini Mungu naye ni nani?
Mm.
Yeah? Mungu haoni vile wanadamu wanaona, Mungu haoni vile watu wanaona. So mimi bado ndo niko tangu babangu akufa, I think nimekaa more than 20 years, more than 20 years.
Mm. Wow.
So namwambianga wewe mzee tulia tu, sio kwa juu ama kwa chini.
Mm.
Namwambianga wewe tulia tu, mimi bado niko na miaka nyingi ya kuishi. Na nimepita hata nafikiria niko almost kupita ile miaka yenye alikufa na babangu alikufa kwa mamangu alikufa kwa na 38, lakini I think babangu I'm almost, na lazima nipite hapo, lazima nivuke hiyo miaka yake.
Mhm. Mm. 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 Utapita kwa jina la Yesu.
Yeah.
Mm.
So wakati mamangu alikufa, babangu alioa mama wa kambo, na mama wa kambo alianza kututesa sana, na hiyo wakati ikabidi babangu aniambie niende nikae nyumbani, na si kukaa nyumbani hata I don't think nilikaa mwaka moja.
Mhm. Mm. Mm.
Unaona, huyo mama alitutesa na sana sana hiyo time sijui ndugu zangu walikuwa wapi, kwa sababu nilijikuta niko naye peke yangu, nikafikiria wengine walikuwa wamehama wameenda kwa shosho kwa kina madhe.
Mm. Mm. Mm.
So like one year nilipitia mateso makubwa. Mama anakuamsha saa 12 uko kwa shamba, leo unafanya kazi ya shamba, ikifika kitu saa 4 anakuletea uji, na ni uji ni kikombe moja.
Mm. Mm.
Unaona? Kikombe moja ile, unakumbuka ile nyinyi watu wa juzi, unajua ile kombe ya plastic?
Mm. Eh.
Not ile kombe, no, na ile ya mabati unakumbuka?
Ziko hata sasa.
Siku hizi kuna zile za mabati.
Mhm.
Anakuletea ile kikombe na anakuwekea uji. Number one, uji yenyewe sio mzito, unajua uji mzito ndio mzuri, ni nyepesi.
Mm. Nyepesi, haishiki tumbo.
Then anataka ukunywe kikombe moja na uendelee kufanya kazi. Then ananiambia harakisha hii kazi, maana unatakana umalize, uende utafutie ng'ombe si whatever. So kazi zetu kwa tunatoka kwa shamba saa 6.
Eh. Mm.
Sitakula kitu ingine from saa 6 mpaka jioni.
Mm. Mm.
Mimi nikaona hii maisha imekuwa mangumu sana.
Mm.
Na baadaye maana jua nilikuwa nimekaa Kisumu, ninaelewa Kisumu. Nilienda tu nikitembea miguu, nikaenda mpaka pale Luanda.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikatembea, nikatembea, nikafika huko Luanda.
Mm.
Unajua kutoka Luanda kwenda kuna town ama ile center ya kwetu inaitwa Michio.
Mm.
Karibu na Msire Secondary School is 7 kilometers.
Mm.
Can you imagine hiyo wakati kutembea 7 kilometers ni mahali unatembea masaa.
Mm.
So nilitembea masaa mengi sana, nikafika pale, nikawaambia mimi nataka kwenda kuona babangu Kisumu.
Mm.
Mnibebe, mkinifikisha kwa stage, nikawaambia nafanya kwa kampuni hii, atawalipa pesa ama hiyo ofisi itawapatia pesa.
Mhm. Mm.
Na nilibebwa.
Mm. Mm.
Hao jamaa walinibeba wakanifikisha Kisumu, wakaenda kwa ofisi.
Mm.
Na Mungu naye ni nani, wakapata mzee kwa hapo.
Mm.
Mzee akawalipa.
Wapea pesa.
Akawapatia pesa. Na hata ilikuwa pesa nyingi, zilikuwa 20 bob.
Mm. Mm.
Sitawahi sahau. Zilikuwa 20 bob.
But those days 20 bob ilikuwa pesa nyingi.
Maana nakumbuka tukiendelea endelea ilikuwa tukaanza kulipanga 30, ikakuja mpaka 40, ikakwamia hapo 50. Saa hizi juzi nienda nikasikia sijui ni 150, nikasema watu jameni.
Mm. Eh. Eh.
So nikarudi Kisumu.
Mm. Mm.
Hatukuwa in good terms na babangu. Babangu ananiambia lazima nirudi shule, nikakataa. So nikaanza kwenda kwa movie. Kuna jamaa anaitwa Otieno.
Mm.
Otieno ama ni Odhis. Sikumbuki vizuri.
Mm.
Najua ni miaka za zamani, lakini I think ni Otieno.
Mm.
Alikuwa anakuja ananisalamia vizuri, ananibaia chips, ananiuliza unataka nini?
Mm. Mm.
Kumbe huyu jamaa anatafuta vile za ni recruit nianze kuwa niwafanyie kazi.
Kurikuruta. Mm.
Na mimi sijui kazi ya wizi.
Kazi ya wizi. Mm.
So anakuja ananiambia, vipi umekula? Namwambia sijakula bwana. Mama kama akatoka nyumbani tena akakuja Kisumu. Nikashindwa hii shetani nini nimeleta huku Kisumu?
Mm.
Shetani ya mtu hii. So tena akaanza kunisumbua.
Mm.
So saa hizo nimekuwa kwa kidogo naweza chota maji kwa kisima. Nikaanza kusurvive na kuchotea tu maji hapo kwa kisima.
Mm.
Juu hiyo maji kuna pesa unapatia landlord, na landlord hakuwa anakaanga hapo.
Mm.
Then saa zingine ukiona mtu akuona unaenda unachota haraka haraka mitungi mbili, nimeingiza pesa yangu naenda kuona movie. Then tukakaa kama Makamba akakaa hapa akagonjeka.
Mm.
Akagonjeka, akapelekwa hospitali, baadaye akarudishwa nyumbani kufanyiwa zile dawa za kienyeji.
Mm.
Unajua kichwa ilikuwa imeenda.
Mm. Oh.
Kichwa ilienda. Usisumbue watoto yatima, utaisha haraka.
Mm.
Sasa kichwa ilienda.
Oh, juu ya kuwa mistreat. Mm.
Akakuwa mwendazimu. Hata nilikuwa nachekanga, alikuwa hapo Russia.
What? Mm.
Oh, usicheke mtu akiwa ni mwendazimu.
Mm. Ni kweli.
Acha nikuwe na huruma. Okay, akakuwa mwendazimu.
Mm.
So kwa bahati mbaya akapelekwa nyumbani atibiwe mambo ya kienyeji.
Mm.
Na in short,
Mm.
alipopelekwa nyumbani alikaa sana. Hiyo kitu ilimuaffect. Akaanza kaka mtu kwa normal, abnormal, normal, abnormal.
Mm.
The end of the day, si mimi yara yangu ameshatoka nyumbani.
Mm.
Ametoka Kisumu. Maisha yangu ikiendelea. So wakati babangu alianza kuenda sana nyumbani, nikapata ile freedom ya kufanya mambo yangu.
Mm. Mm.
Shule nikawacha, nikaanza kuenda kwa movie sana. Unaona, naenda kwa movie. Saa zingine babangu anatoka Kisumu direct anaenda nyumbani, hata akuja huku.
Mm.
Anatoka nyumbani mapema anakuja kwa ofisi. So mimi nikakuwa na freedom after 6 months hivi, movie imeingia ndani, huyu jamaa tumeshikana naye akakuwa mzuri sana.
Mm. Mm.
Huyu jamaa akaanza kuniintroduce kwa watu. Akaniambia siku moja, kuna job nataka tukupatie, lakini hii kazi lazima utuambie, huwezi toa siri.
Mm.
Nikamwambia mimi siwezi toa siri.
Mm.
Niambia mimi hata siri siwezi toa.
Mm.
Jamaa akaniambia, you sure? So alikuwa anakuja ananipatia pesa, mimi napenda kula bajia.
Mm.
Bajia hata hiyo unajua bajia kwangu hiyo siku ilikuwa ukao mwenye umekula kuku.
Mm. Eh.
Mpaka saa hizi napenda bajia sana.
Mm.
So ananipatia, akinipea 20 bob ama 10 bob, niko na pesa nyingi sana. Nyingi.
Mm.
Nitaona movie the whole day.
Ukule bajia.
Nikienda na bob hivi nitapatiwa bajia nyingi hivi.
Mm.
So bajia zilikuwa nyingi. Na unajua vile Waislamu wanajua kupika bajia.
Mm. Sure.
So nilikuwa napenda sana. So huyu jamaa akanileta karibu. So siku moja akaniambia, nataka ujipange, tunakupeleka kazi.
Mm.
Niliposikia ni kazi. Bado nikamwambia bora isikuwe kazi ngumu ya concentrate.
Mm.
Akaniambia hiyo kazi ni rahisi, but follow instruction.
Instruction.
Niliposikia follow instruction nikamwambia hiyo ina shida.
Mm.
Nikamwambia nita follow instruction. My sister, the end of the day ilifika hiyo siku. Na nilipoenda akaniambia, kumbuka kitu tulikwambia, hii kazi ukifungua mdomo na useme, hata ukipatikana usiwe sema unakuwa na swali.
Mm.
Ukisema hivyo siku hiyo utakufa.
Mm.
Niliposikia nitakufa. Nani anapenda kifo?
Mm.
My friend, nikaamua kukaa shingo ngumu.
Mm.
So tukaenda kwa duka, akaniambia unaona hapa? Hapa ndo unakuja kufanya kazi. Na shida ni kazi gani?
Mm. Mm.
Kulikuwa na kiosk ya one of their friends, kiosk.
Mm.
So mimi sikuwa najua kazi gani naenda kufanya.
Mm.
Hiyo kiosk wakiongeongea, unajua kuna tukua na viatu wako hivi, na mimi nikadogo bado.
Mm.
Akaniambia unaona hapa utaingia kwa hiyo kona, alafu hiyo box tutasukuma.
Mm.
Usitoke hapo ndio usitingike.
Mm.
Juu jamaa anafunganga hiyo kiosk yake saa 6.
Ya usiku.
Not saa 6, saa 3.
Saa 3 ya usiku.
Yes.
Mm.
Hawezi pita hapo.
Mm.
So wajamaa walikuja karibu saa 2:30 hapo. Pia piga story hapo, si mimi nikaingiza hapo kwa kona na nikatulia.
Mm. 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 Mm.
Nilipotulia hapo, saa kidogo akapiga. Unajua anaendelea kupiga jamaa story, anauza, anatoka nje anapiga story, saa kidogo jamaa akamwambia nataka kufunga, jamaa akafunga akatoka, nikabaki ndani.
Mm. Hapo. Mm.
So alikuwa ameniambia akikuja watabisha,
Mlango.
kuna ile design imeambiwa watabisha, tajua ni yao.
Mm.
Bwana nikakaza akili kwa sababu wakati huyo alienda, sasa niko na freedom, naweza kaa tu vizuri nataka.
Mm.
Hakuna kitu ya kunihangaisha, maana saa zile nilikuwa umekaa hivi nikakaa vizuri. Na waliniambia nisiguze kitu. Don't touch anything. Hiyo kitu sitawahi sahau.
Mm.
Hii bwana, najua sana naona masoda ziko hapa, naona makeki ziko hapa, lakini huwezi guza.
Mm.
So the end of the day wakabisha mlango kitu kama saa 5 hivi ya usiku.
Mm. Saa 5 ya usiku. Kwa hivyo hawakufunga saa 3.
Sasa ni hao wenye wajamaa wetu wa Kinoti wamekuja wakabisha mlango.
Oh. Mm.
Ule alishafunga akaenda.
Mm.
Unaona? Ule alikufunga akaenda. Sasa huyo hao wamekuja ni wale ambao tunaiba nao. Wale ambao tunaiba nao.
Mm. Mm.
So walipokuja wakabisha mlango. Mimi nikafungua.
Kufungua akaniambia sasa unaweza kula. Hey, kwanza nianza na soda.
Mm. Mm.
Sasa hii ndio siku yangu ya kwanza kuenda kuiba. Kazi yangu ilikuwa niingizwe mahali nitafungua mlango. Only that.
Mm. Mm.
So mimi sikuwa tunaenda kuiba.
Mm.
Kazi yangu ninaikuwa ma strategic, wanatafuta vile wataniingiza mahali na alafu wakishaniingiza kazi yangu wao ni mimi ningojee ile masaa watabisha, mimi nifungue.
Kufungua mlango.
So walipokuja kubisha nikafungua mlango na ndani.
Mm.
Nilipofungua wakaingia. Sasa kidogo wakaita jamaa mwingine.
Mm.
Yule jamaa alipokuja hasa niwezi, wakaita jamaa alikuja na mkokoteni.
Kwa hivyo walikuwa wezi sasa. Mm. Na huyu mwenye alifunga saa 3, huyo ni duka ni yake.
Sio alishaenda, si ni duka ni yake.
Na ulikaa aje hapo akiwa mahali pale?
Nilikwambia tulikuja kama saa 2 ikielekea na nusu.
Mm.
Wakapiga piga, so tuko tu hapo. Wakaniambia unaona pale kwa kona hapo unataka uingie.
Oh, wakakupanga mapema.
Unaona? So mimi nikaambiwa nitaingia hapo. Na unajua wamesha study hiyo duka vile inako kisu vile katakuanga.
Mm.
So wanajua hata jamaa anakuanga kuna ka box kalikuwa, wakaniambia tutasukuma hii box hapo. Na wakaniambia hapo kaa hapo mtu hawezi kuona.
Mm.
So mimi nilipo tu wakati jamaa aliuza tu alikuwa na select select hapo, nikaingia na nikaenda kwa kale kakona nikajikunja.
Mm. Pabo.
Jamaa akakuja akasukuma ka box kando tu kidogo tu. So nafikiri huyu jamaa ana time ya kuchungulia, ni unajua duka ni yake ile masaa ikifika.
Mm.
So akaendelea kupiga tu story naye hapo, watu wanakuja wanauza. Unaona wamemweka busy.
Mm.
Hey, jamaa akamwambia time yangu imeisha, nataka kufu.
Kufunga.
So akamwambia ni sawa, jamaa kaingia hivyo. Oh, sasa tutaonana. Unajua wakati jamaa anafunga masaa imeisha. So yeye alichukua tu alisaniona tu kama nisaidia pesa hapa kidogo, jamaa akafunga ile ya juu, akafunga hapa kifuli, alafu akafunga ya juu na kifuli.
Mm. Mm. Mm.
So hii ingine akaweka chapi. Basi. So alipotoka na mimi nikakaa sasa.
Mm.
So nikangojea saa 5 ndio wakaingia. Walipoingia wakabisha, nikafungua mlango.
Mm. Na kafuli ulikuwa na ufunguo?
Jamaa hapana.
Mm-mm.
Hii ya chini ilikuwa inafungwa na ndani chapi.
Mm. Mm.
So hii ya juu ni inafungwa na kifuli. Wakati wanakuja wanafungua hivi. Lakini kuna hii mlango ya chini, hii inafungwa na chapi. Sasa unajua ni kiosk, kuna hii ya juu, unaona vile duka inakujanga inakaa hivi, alafu na hii.
Oh. Eh. Eh.
So hii haikuwa na kifuli.
Eh. Ah.
So mimi nikawafungulia, akaniambia kazi yako imeisha, unaweza kunywa sasa kile unataka. Mimi nikaambia soda.
Soda za wenyewe sasa.
Soda bwana, najua hiyo siku soda ni gold. So mimi nikakunywa soda haraka haraka na keki.
Mm.
Nikakunywa, siwezi maliza. Sasa kidogo mkokoteni imekuja. He?
Mm.
My friend, nikaona wamepaki vitu kila kitu. Ndio ninasema hivi, watu wanakuibianga ni watu ambao wanakujua.
Haya, wanakujua.
Wengi. Maybe tu mtu ukiona mtu ameibua ile setup yako unaangalia unaona hii hapana. Ni mtu ambaye amekuja akastudy, ni mtu ambaye labda unatembea naye, ni mtu ambaye anakujua vizuri.
Mm. Anamjua.
So hiyo siku ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza, nikafanya nini?
Mm.
Nikafanya wizi.
Mm.
So from that time nikaanza kuiba.
Mm.
So kazi yangu ilikuwa, tukatoka hapo siku moja nikapelekwa duka ingine tena.
Mm.
Wajamaa walikuwa wanajua kustudy hiyo duka tena, nikawekwa hapo, nikabaki hapo ndani. Hiyo duka ndio tulibebanga vitu nyingi sana.
Mm.
Jamaa akaenda. Alafu kitu ilikuwa inanifurahisha, Otieno tu akiweka kwa mkokoteni tu hivyo. Tulikuwa wa jamaa wanne plus wa mkokoteni.
Mm.
So ni mimi sasa mimi sitajihesabu. So kuna Otieno na jamaa wengine wawili na huyu jamaa mkokoteni.
Mm.
So wakati tu Otieno atakuja akimaliza kazi yake au akishaika vitu kwa mkokoteni, huyu jamaa mmoja ataenda akisukuma hiyo mkokoteni.
Mm.
Otieno na huyu mwingine,
Mm. Mm.
kila mtu ataenda njia yake. Huyu atafuata kama pole pole nyuma. So mimi na Otieno tukimaliza tu kazi yetu tu, Otieno tukishamaliza tu tukianza kwenda hivi, Otieno anachukua njia yake, mimi nafuata, mimi na Otieno anashika mkono tunaenda na Otieno.
Mm. Hmm.
Huyu jamaa mmoja ni kama atafuata hao baadaye nyuma pole pole, hakikisha wamefika.
Mm. Mm.
Wale wengine, wale wawili, huyu anaendelea kusukuma mkokoteni. Penye vitu zilikuwa zinapelekwa mimi sikuwa najua.
Mm. Mm.
Juu sikuwa na interest.
Na malipo yako sasa?
Mimi mahali pangu ilikuwa kukula.
Kukula? Ai.
Ilikuwa kukula. Sasa ikafika mahali tena akaniambia anything unahitaji namwambia.
Mm.
Nikisema namwambia nataka viatu, ananibaia viatu.
Mm.
So from that time hakuna kitu babangu alinifanyia. Mimi sasa mwenyewe nimejisimamia, nakula na kunywa juu sasa navaa.
Unavaa. Mm.
Nikitaka pesa naambia Otieno, Otieno akinipea 50 bob, my friend, nina pesa nyingi sana.
Mm.
Alafu sasa Otieno akajipa inapenda kwenda move, akaenda Kabelo mwanauza hapo pajia.
Mm.
Akitaka kitu chochote mnampatia na mnaniambia ni pesa ngapi nitakuja kulipa.
Mm. Mm.
So hiyo kitu iliendelea hivyo, ikaendelea hivyo, na inapoendelea miaka zinaendelea kusonga, na ikafika mahali ikakuwa kama sasa imekuwa kwa damu.
Mm.
Kuna duka tulienda tena nikaachwa hivyo, tukaiba tena, tukaiba.
Mm.
The problem ya hii ndio tukuje tupoteze mtu wetu mmoja wa kwanza.
Mm.
Juu naona masaa inakimbia sana, ndio tukuje tupoteze mtu wetu wa kwanza.
Mm.
Kuna mahali tulienda na Wacha nikuchekeshe.
Mm.
Unaona hawa watu wanasemanga woria hatuwezi waibia nini na nini.
Mm. Mm.
Kuna nyumba tumeenda kuiba siku moja.
Ya Oria.
Ya mtu kama anakaa Muislamu hivi.
Mm.
Tulipoenda kuiba nyumba kubwa, boma kubwa sana.
Mm.
Tulienda tukaruka compound. Yaani kuna msichana wa kazi, msichana kazi alisema huyo mzee anasafi.
Mm.
So msichana wa kazi alipatiana information.
Oh, ndiye alileak information.
Alipeana information.
Mm.
Mimi sijui vile, mimi nilikuwa naambiwa tu utaenda mahali fulani tutakupeleka.
Mm.
Mimi sijui vile information zilikuwa zinapatikana. So mimi nilikuwa nangojea tu naambiwa tunaenda mahali mission. So wataniambia vile nitafanya, vile naenda.
Mm. Mm.
So unajua ilifika mahali nikatrainiwa mpaka kuingia kwa dirisha.
Mm.
Unaona dirisha? Any place kichwa yako inaweza ingia, mwili itaingia.
Eh.
Unaona vile niko na hivi tu mwili kubwa.
Eh.
Nimejaribu kufanya hiyo mazoezi na bado tu naingianga.
Mm.
So nikakuja nikaanza kufundishwa jinsi ya kuingiza kichwa. Unaona, unajua zamani watu wakienda grill hivi.
Mm.
Kichwa ikishaingia tu hivi, mwili itaingia.
Mwili itaingia.
So those guys sijui walikuwa very smart.
Mm.
Hao wakienda wakipima mahali kichwa imeingia, wanajua basi huyu ataingia.
Mm, ataingia.
So huyo mama akasema, huyo msichana akasema tutaruka lakini dirisha atafunga. Ni wale walikuwa walimwambia apime kama na hii dirisha zao, dirisha ya fence kama ana kichwa yake, akasema kichwa yake inaingia.
Mm. Mm. Mm.
So akaambiwa dirisha usifunge.
Mm.
So akaambiwa wewe funga tu milango zingine, lakini ile ya huko nyuma wache huyu ataenda tufungue tutokee kwa mlango ya nyuma.
Mm.
Sasa shida angeambia nani? Angeambia watchman.
Mhm.
Na akatuambia watchman vile anakaa, vile anapenda kulala. So tukiingia tuende hivi, na akatuambia masaa fulani huyu anapenda saa 4 saa 5 ameshalala.
Mm.
So na akaambia jamaa kila kitu. So mimi nikakuja before.
Mm. Kwani house girl alikuwa na date one of those guys?
Yes, kuna jamaa mmoja.
Oh.
Sasa sikutaka kumwambia, mimi sikutaka kujua, mimi niliambiwa nikae.
Mm.
Wajamaa wakakuja wakaruka fence, wakaenda wakashika kwanza watchman.
Mm.
Waliposhika watchman wakafanya nini?
Mm.
Wakamfunga.
Mm.
Ndio nikaambiwa sasa tukaruka fence.
Mm.
Unaona, mimi nikaruka fence, nikaenda nikazungusha kwa hiyo dirisha ilikuwa iko wazi, wakapata iko wazi, wakavuruta, nikaingia nikafungua mlango.
Mm.
Tukiingia kwa nyumba, jamaa akasema tukule.
Mm.
Unaona? Wakati tumekaa kwa hiyo nyumba kabla tukule, unajua vile watu watembea kwa marumu, tukaona chura, not chura, tortoise.
Tortoise. Mm.
Tortoise. Do you know that house?
Mm.
Hakuna mwenye alikula.
Wacha.
Tulikaa tunakaa kama watu wamechanganyikiwa. Tulikuwa tunarudi kwa hiyo nyumba.
Mm.
Mbona tulisema tukule.
Ilikuwa ya Muislamu.
Hiyo nyumba ilikuwa ya Muislamu. Tulisema tukule. Si uende upike. Ukienda kupika hiyo jikoni ni kama utafika. Tena una room unajikuta mko katika one spot.
Eh! Wacha.
Unajikuta tena mko kwa ile one spot. Na hii imefanyikia mara mbili.
Unazungukia tu mahali pale. Eh.
Tena na duka ingine tena.
Ya Muislamu.
Hiyo ilikuwa inakaa kama memoria hivi, bado ni Waislamu.
Mm. Mm.
Sasa hiyo siku tulisumbuka hapo. Tulisumbuka hapo.
Mm. Mlikuwa wangapi?
Tulisumbuka hapo. Na bado ile yetu.
Uh-huh.
4 plus mimi ni 5. Tulizunguka hapo. Tulizunguka hapo.
Sasa house girl ako wapi mkizunguka? Hapo anajifanya amelala.
Yeye hakukua. Wakati alijua tajiri yake anaenda, tajiri yake akamwambia utafunga mlango, utabaki tu na watchman.
Mm.
Unaona?
Oh, afunge mlango.
Sasa for this one week alijua tajiri yake amesafiri.
Aha.
So yeye akajua vile atatengeneza deal kuibwe.
So yeye hakukuwa.
So unaona siku ya kwanza kukuibua, siku ya pili na akarudisha kila kitu, madirisha yote akarudisha.
Mm.
So sisi tulikuja siku ya 4.
Mm.
Tulikuja siku ya 4. So yeye hakukuwa tena kwa nyumba, hapana.
Mm.
Unaona, yeye ni kama amepatiwa leave aende pumzike.
Alikuwa ameenda wapi? Na watoto walienda na boss.
Wali kila mtu alibaki kwa hiyo boma ni watchman peke yake.
Watchman.
Na ni watch usiku kwa sababu ya usiku. Si hata mchana.
Mm. Mm.
Ni compound kubwa. So huwezi jua kama mtu ako ndani ama nini.
Mm.
Unaona? Sasa inamaanisha the problem ilikuwa wakati tulisema, wakati jamaa alienda akaona akasema, njooni muone. Sasa tortoise.
Tortoise.
Hiyo tortoise anybody alikuwa anaiona anachanganyikiwa, anaiona anachanganyikiwa. Sasa tulizunguka kwa hiyo nyumba, tulizunguka kwa hiyo nyumba na masaa inaenda.
Mm.
Sijui one of us alifanya nini. Kuna watu wanajua wezi kuna vitu wanajua. Alienda akaguza mchanga, sio hakuna kitu alifanya.
Mm.
Alikuja tu akitoa mmoja nje, kuna kitu alikuwa anamfanyia, unafahamu inamrudia.
Mm. Mm.
Hatukuiba hata kitu kwa hiyo nyumba.
Mm.
Hiyo nyumba tulitoka tukaenda. Ndio huwa naambia watu Ukisikia
Na mlipitia na nini tu hiyo dirisha mlitoka na?
Si nilikuwa nimefungua mlango.
Oh, so mkatoka na mlango.
Sasa hata tukitoka tuliafuta kufungua mlango, tulikuwa tunajua tunaiba hivi. Sasa tuliambiwa tu watchman fungua gate, tulitoka sana na gate.
Ilibidi mwambie.
Sasa alikuwa amefungwa mikono, sasa hata cooperate.
Eh.
So the first day kwenda mahali na tukose kutoka na kitu ilikuwa kwa hiyo nyumba. Nataka nikwambie kitu. Wakati hiyo jamaa alikuja, alisema wenye waliiba hapa lazima warudi waombe msamaha. Na mzee akaja akatuambia.
Msichana akamwambia
Akaambia one of us.
huyo boyfriend yake sasa.
My friend, tulikuwa na wasiwasi. Lakini huyu jamaa ulikuwa na kama kiongozi wetu ni jamaa amefanya a lot of things. Na najua a lot of witchcraft. Ni kama alikuwa ameenda kwa chama cha chanjo. Aliendanga akapata bibi yule akamwambia, ambia bwanako, unaona nimekuja. Hiyo sura yako nao achane na hakuna kitu yake ilibia kwa nyumba. Na akiendelea ataona. So unaona nimekuja na amani. Hivyo tu. Akamwambia unaona nimekuja na amani. Mama akasema yeye. Nikirudi itakuwa amani. So mna mkono watu wawili wanasoma shule fulani yeye. Na wewe yeye. Haya. Jamaa katoka akaenda. Mimi nilikuwa nafikiria tunaibanga peke yetu. Hii gengi ni kubwa ya wezi. Mlolongo. Hata ukitaka, unajua sasa hizo miaka za 90s, hata sasa nikienda wengine siwezi kukumbuka. Unaona ni kitambo sana. Yaani hao watu ukiwasumbua wanaweza, kuna saa wanaenda wakienda the next stage ni kuambiana peana picha yako ama information yako mahali penye uko, unakuja unamaliza. So sio ati kitu utapigana nayo. Unaona? Kitu ilifanya nikakuja nikajua hapo kwa sababu hii maneno ni kwa sababu wakati tulienda kwa hiyo duka ya next kuiba, eh? Unaona? Tulipoenda next unashika kitu na huwezi toka na kitu. Unaona vitu zinafanyikanga Mombasa wakati wa skati waliiba. It's real. Ukirudisha uko sawa.
Kwa sawa.
Unaona? So the problem, one of us, unaona tumbo ilikuwa kama iko na maji. Inafura. The same guy aenda kaanya huyu jamaa akamwambia kenye alifanya huyu jamaa amtengeneza ama asipomtengeneza ataona. Jamaa kusikia. I was killed. Asubuhi akienda kufungua kazi. Hiyo mambo ni ile ya kitambo.
Wow. So huyu jamaa mwenye unasema alikuwa kwa uchawi na ni mwizi ndiye aliua.
Hapana. Yeye kuna gengi sasa ya wale wezi wale wakubwa wale wanadili na bunduki.
Oh.
Sisi kazi yetu ilikuwa tunaenda tunaiba tu. Unaona tu mikono tu hivi. Hakuna mahali tulikuwa tunaenda sisi ati kuna umebeba bunduki ama nini hiyo. Lakini huyu jamaa ako very connected. Unaona akikuja akijua anaenda mahali dangerous ama kuna kitu amefanya, kuna watu wanamtishia. So anaenda kwa another stage ama kuna level anaingia. Akiingia kwa wale ama ukisumbuana sumbuana naye ile inakuja na kumaliza. So hakuwa yeye peke yake, yeye ni mtu alikuwa ako so connected. Sasa sio sisi peke yetu tunaiba hizi vitu.
Yeye ndiye alikuwa in charge, eh?
Ndio nikakuja nikakumbuka siku moja wakati sasa nimekuja kwa kuwa mkubwa nikitoka, huyo jamaa hakuwa anashikwa na watu walikuwa wanamshuku sana.
Okay. So ni kama alikuwa ameji.
So unaona wakati ulienda pale akaambia ule Moria, akamwambia, alimwambia mpatie siku ngapi? 3. 3 days ikiisha basi. Na Oria najua akamwambia nini nini nini. Na unajua Oria alishangaa sana. Oria alipokuwa anafunga hiyo siku duka akatoka akaenda kwa msikiti. Jamaa wanamfuata. Alipokuja kuingia gari ndio jamaa alimwambia, akamwambia umetoka msikiti? Akamwambia mimi naitwa so and so. Sisi tulikuja kwa duka lako kuiba na tukuiba. Nimekupatia siku ngapi? 3. Kenye ulifanya ule rafiki yetu usipotengeneza
Atoe hiyo uchawi.
atoe hiyo uchawi, usipomtengeneza nikirudi mambo itakuwa the same. Na kama unaona hii duka yako utaachia mke wako.
Wow.
Na huyu mke wako huyu namuona huyo na mtoto mmoja tolewa na mtu mwingine.
Ndiye ataolewa na mtu mwingine. Kai.
Na hizi vitu zote utawacha. Anamwambia wakati ametoka kusilimu kwa msikiti hapa kabla achukue gari. So the end of the day nini kuja nikachukua story baadaye. Kitu nilikuja nikashindwa huyu jamaa poni, nikasikia tu wakati tunapiga story wanasema jamaa akasema nipatie warning. Na nimempatia siku ngapi? 3. Bali siku 3 after kuisha. Wiki kuisha nasikia watu wanasema huyu jamaa ameuliwa. So hii ilikuwa geni kubwa. Hii yetu ilikuwa tu ya kwenda kuiba, kuibia watu, kuibia kwa manyumba. Au walikuwa wanatembea tu na tuchuma.
Kupanua chuma ya dirisha ama kuvunja mahali, nothing else.
Mabunduki wako.
Penye bunduki zilifika ni huko mbele mbele. Huko mbele mbele. So nakwambia hiyo roho ya wizi ikakuwa mzuri. Na wacha nikwambie wizi ukianza roho ya wizi kitu inafurahisha, unajua ni pesa rahisi sana. Mtu anakuibia hii simu, akishakuibia hii simu unaona pesa ni tamu, anaweza anauza vile anataka.
Ya haraka.
Yeye anatafuta kama ni hivyo tu. Sasa atafikiria vile atauza, ataiba hii speaker. So roho ya hiyo roho ikianza kuingia ndani, kitu huwa inanifurahishanga na hiyo roho haikuonyeshangi nani unataka uibie. Wakati umeanza kuiba, hata ukiona sasa ndugu yako nyumba yake inakaa vibaya, wewe mwenyewe tu utaenda kuambia wapendwa, pale kwetu hiyo nyumba ingine hakunanga mtu na ni nyumba ya ndugu yako, na wataenda tu hapo kwa ndugu yako na wataiba. Unaona? So hiyo roho ya wizi ikakuja, tukaendelea kuiba, tukaiba, tukaiba, tukaiba mpaka one time wakati kwa tumeenda kwa nyumba ya mwanajeshi mmoja na mambo ikaenda vibaya. Hapo ndio jamaa yetu mmoja aliuliwanga. Huyo jamaa alikuwa anasukumanga mkokoteni. So tulienda tukaingia, na tulipoingia unavyo wanafunganga watchman. Kumbe watchman walipofungua wakati ulitoka, unaona watchman alianza kutufuata nyuma, alianza kuwafuata nyuma baadaye pole pole. So sisi vile tunaendanga tu tunafika mahali tunagawana. Hawa wanaendelea, sisi tunaenda na Otieno. So kumbe huyu jamaa alifuata hawa jamaa. Unaona? Akafuata hapa kwa penye vitu zinaingizwanga. Kwa hizo siku zote nimeiba, sijaijua vitu zetu hizo vitu zinapelekwa wapi. Lakini sasa hapo nilikuja nikagundua ilikuwa nyumba, unaona store? Store kubwa sana. Ukitaka TV, unaona vile watu wanatengenezanga hapa, unaona mtu na ako anatengeneza, anasema ati yeye anatengeneza TV, mwingine anatengeneza fridge, mwingine sio anatengeneza nini. Hao watu walikuwa wote wa mbele, hao wote ni wezi. Sasa hiyo ni genge nyingine.
Wanatengeneza hizo fridge zimeibiwa.
In the name ya kusema tunatengeneza TV, lakini huko nyuma ndio kulikuwanga sana na store ya vitu.
Huko nyuma.
Unaambiwa unataka, hata mjana anakuambia hata kuna TV nyingine inakuwa inauzwa, ni za kutengenezea, kumbe ni ile TV yako tu wanajaribu kuichange change kidogo. Sasa mimi sasa sikuwa najua. Kumbe huyu anatengeneza TV, kwa mmoja alikuwa anatengeneza fridge na mwingine alikuwa na vitu vingine hapo. Walikuwa 3 guys. Na hiyo duka ilikuwa iko hivi. Hii duka yote huku nyuma ni vitu zote za wizi na kuja zinapakiwa hapo ndani, zinapakiwa hapo ndani, zinapakiwa hapo ndani. So ukitaka fridge utaipata hapa. Ukitaka redio utaipata hapa. Anything ukitaka kwa hizo watu. Unaweza kuja kwambia jamaa, nilikuwa natafuta kitu fulani, na jamaa kwambia nitapigia mtu simu kuja after 3 hours. Ama kuja kesho. Hiyo kitu iko tu hapo, ni kufanya tu kujifanya tu nataka kuambie wewe enda nitakutafutia. Hiyo kitu iko tu hapo.
Iko.
So hiyo siku huyo jamaa akafuata, huyo watchman akafuata, akaona penye ameingia. Akarudi. Sasa akarudi kwa boma, akaanza kuamsha wale wenyeji, tumeibiwa na nimeona watu penye wameenda. Sasa hao wakaload vitu, wakaload vitu, wakaload vitu. Wakiendelea kuload vitu, so huyo jamaa mwenye anawafuataga yeye ameenda, so kumebaki wao jamaa wawili. Kumebaki huyu mwenye mkokoteni na huyu mwenye amsukumanga nyuma. Sasa huyu mwenye mkokoteni wakati huyu ameona vitu zinaendelea kuisha, yeye huyu mwingine akaamua achomoke aende kwake.
Wachomoke.
Huyu jamaa mkokoteni alisikia tu watu wamemvamia, majamaa alipigwa. So jamaa anamwambia there were three. Jamaa alikuwa na experience, anasema kulikuwa na mtoto wakaenda hivi na njia na wawili.
Sasa wewe.
Sasa mimi sasa naotie. Na hao wengine wakakuja, kulikuwa na mmoja mbele, nyuma kidogo, na hao wengine walikuwa mbele kiasi na mwenye wewe mwenye. Sasa walikuwa anamwambia tupeleke kwa huyu mwenye alikuwa anasukuma mkokoteni. Na unaonanga saa zingine it's good to listen to your spirit. Yule jamaa kila saa alikuwa anasema mimi nasikia nimechoka. Tukifika tu home naenda kulala ama niende kunywa mbili. Unajua ilikuwa, I think ilikuwa Saturday ama Friday. So ile process ya kusema ama niende nikunywe mbili ama nini, anaona hapana. Jamaa anasema nitajua. So alipomaliza kudrop na waka load mizigo, alisema alifika kwa nyumba hivi. Unajua unafika kwa nyumba hivi, roho inakataa. Sema je, nikunywe tu moja kwa bar. Jamaa alipigwa, jamaa alipokuja kwa huyu jamaa wakapata jamaa yuko. Hapo ndio sasa walimchomea. So alipomchomea hapo huyu jamaa akapata information ati wanasema ati wewe ulikuwa na mtu fulani mkiiba mahali. Yule jamaa hivi ndio kurudike kwa nyumba. Hata utarudi na unasikia rafiki yako amechomewa hapo na amewaleta.
Wezi hapo kwako.
Unaona? Sasa huyo hapo tu ndio Huyo tu jamaa tunakwambia, nikamwambia na wewe unabadilisha mahali utakaa hapa. Nilikuja nikagundua hii group ni mkubwa. Wakijua umeshajulikana hapa, wako na capability wa kutoa hapa wakupeleke mahali pengine.
Kupeleka area nyingine.
Na ukienda huko utakula, utakunywa, maisha yako inaendelea. Na penye umepelekwa huko umepelekwa kwa nyingine. Unaona? So hiyo maisha iliendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikakuwa ndani ya damu. Unaona? Sasa nikaendelea kuiba, nikaendelea kuiba mpaka wakati mwingine nikasema sitaki. Nikajua nikajaribu kufundishwa pickpocket. Nikaona hiyo inakaa ngumu. Unaona? So nikaenda enda hivi, ndio baada ya mwisho nikajikuta Nakuru, nikaibia ndugu yangu pesa, My brother, my elder brother.
Your brother.
Na nikaenda nikapanda gari ya moshi.
Pesa ngapi?
Nilimwibia 800. So hiyo 800 nilipomwibia, alikuwa anauza, alikuwa anamsaidia kuuza nyanya. So nikamwibia 800. Niliuza tu nyanya tu, sio kumwibia, niliuza tu nyanya.
Na ukachukua
Sasa nikajua masaa yake ako karibu kurudi. Na mimi nikatoka tu. Maana nilikuwa nasikianga kuna aunti yangu mwingine wa anaitwa Rebecca. Nilikuwa nasikianga akikuja hapa Kisumu anasema yeye anakaa Nakuru. Mahali panaitwa wapi? Mahali panaitwa, hakuna zamanga wapi? Mahali panaitwa Paul Machanga. So hiyo jina ilikuwa tu Paul Machanga. Alafu nasikia sema kama umeenda na gari ya moshi, unashuka tu unateremka bondeni, unaingia Paul Machanga.
Machanga.
So akasema gari za kupitisha. So mimi nikajua in my mind, nikitaka kuona Nakuru kwa njia rahisi, niende na gari ya moshi. Itanishukisha town center, na nikitoka town center nitaenda tu bondeni, nisikia akisema bondeni, nitauliza njia ya kuingia bondeni ni wapi. Nikaanza kutafuta Paul Machanga. Na hivyo hivyo ndivyo niliibia ndugu yangu pesa, na nikaenda sasa nikapanda gari ya moshi hapo Kisumu, nikajikuta Nakuru. When my auntie alinipata nimekaa hivi kwa nyumba, alistuka sana. Sijai kanyaga Nakuru. Aya anatoka kazi ananikuta nimekaa hivi, na my sister mdogo alikuwa hapo. Unajua kitu gani aliniambia kwanza? Ukiiba huku aki utauliwa. Na sio kwa nini umekuja kufia kwa mikono zangu. Na mimi nikamwambia, mimi najua Kisumu ndio watu wakiiba tunachoma, wanauliwa ovyo ovyo. Sijaisikia Nakuru. Conversation yetu ikaishia hapo. Akaenda kufanya shughuli zake, mimi nikatoka nikazunguka zunguka hapo. Jioni tukakuja tukakula. Sasa kulikuwa na kijana yake mwingine alikuwa anafanya mechanic. Sasa akaniambia umezoea kukaa hapa nyumbani, nataka nikupeleke mechanic. Auntie yangu akakataa. Akaniambia hapana, wewe tutamtafutie kitu kingine. Sasa ndio akanipeleka mahali pengine nifanye kazi ya kuchunga kuku. Bwana, ilikuwa temptation kubwa. Nikiangalia mwalimu au watu walikuwa walimu. Nikiangalia vile hiyo nyumba inakaa na vitu. Unajua ile roho haijaisha.
Bado hiyo spirit inaendelea.
Ai, sijakaa na bwana, ilikuwa temptation. Huyo mzee naenda hivi kwa room yake napata kuna pesa yenye sijaiona tangu nizaliwe. Lakini mimi sikuwahi ombewa ni roho ya wizi ishe. Iliishia kwa anti yangu yenyewe. Sasa baadaye ndio anti yangu akakuja akaniambia kuna mahali wanaofa training. Unaishi kwa hiyo kanisa, unaishi kwa hiyo kanisa, alafu kama unakaa kwa hiyo kanisa, unakula huko, unapelekwa shule huko kama unataka kusoma. Ilikuwa inakaa deal mzuri, nikamwambia maana nakujanga every Sunday niko free, nitakuja niende nione huko. Nikapata hata penye ananiambia ni karibu na penye nakaa.
Haya.
Ni karibu sana. Ni kama kutoka hapa kwenda pale Ambassador. Very close. Maana penye nilikuwa nakaa Zakayos, na pia ananiambia ni njia hiyo njia kuingia Zakayos ama njia hiyo ya Pangani. So nikaona ni very close. So wakati aliniambia tukutane mahali hiyo atakuja kunichukua, kuja akanichukua hapo tukapita kanisa ya Kristo. Baadaye nikaona tumeingia, nikamwambia si hata hapa napitia, hapo ndo napitia.
Unapajua.
Sasa kuna mwalimu mkuu anatafuta kwa anaitwa Mwalimu John. Sasa hizi I think alikufa. So tukamkosa. Wakasema turudi Thursday. Saa ngapi? Wakasema saa 6. Nikaambia auntie, sasa saa 6 itawezekana kwa mimi nabaki kwa hiyo boma peke yangu na zingine wanafunganga. Auntie akaambia nitawaambia kuna mahali unanipeleka wakuachie kifunguo. Unanipeleka for 2 hours. So tukaongea na mzee John, John akakubali. Akaniambia siku uko ready kuja. Sasa ni njia ya kuambia huyo mama nataka kufanya nini kutoka. Kumbe sasa nilikaa hapo kama mwaka moja na nusu. Hiyo mama naye kumbe kila mtu alikuwa anataka hapa namwibia.
Sasa kwa najua ameleta jambazi kubwa, ni vile tu sasa Mungu alikuwa amenizuia. Sasa wakati yule akasema story yake vile watu wamemuibia, akasema sijui nitapata mtu mzuri kama hapi, nikasema guy, huyu angejua huyu tu ni Mungu tu amenisaidia. Yeye angekuja siku moja apate nyumba yote imefagilia. Kuna wakati alikuwa anaendanga holiday na watoto wake wote Mombasa. Wanakaa wiki 2. Angekuja kupata siku moja nyumba yake yote imefagilia. Hata angepata kitu, baki hiyo gari yake angepata imebebwa imekuwa iko kwa scrap. Najua nilikuwa nafikirianga mambo ya huyo mtu. Na nakumbuka mambo ya Kisumu, nasema ama nitafute wale jamaa wa Kisumu. Wakuja wabebe hizi kama kuna connection ya hapa na Nakuru, wabebe hizi vitu zote. Na roho ingine ananiambia tu hapana, tulia. Kitu ilifanya sikuibia huyo mama ni kitu moja. Huyo mama alikuwa ameniacha kwa nyumba yake free. Wanaweza kuwa napika kidheri, ananiambia kama hutaki kidheri useme wewe kule ugali. Ama kule kile unataka. Sasa fridge ilikuwa hivyo. So unaweza pata watu wanakula mchele, mimi naingia kwa fridge najitengenezea chakula. Kama ninasema nataka kula, anasema acha nitakutengenezea. Ananitengenezea chakula ile nataka. Unaona? Hiyo peke yake tu. Kama angeni mistreat tu kidogo.
Kwa chakula. Mwalimu na chakula.
Hata sio kwa chakula, uachiwe boma mzima, mtu akumistreat kwa boma mzima. So utafanya kile unataka.
Yenyewe.
So unaona hiyo nyumba ilikuwa, alafu chakula kipigwa, hakuna tukupakuliwa. Pakua yako yenye unataka. Kama yashiba rudi pa utengeneze ingine amo. So hiyo kitu nafikiria ndio ilibadilisha mawazo yangu. Alafu akienda kununulia watoto wake nguo zingine unapata amemkujia na kitu.
Anakununulia pia.
So hii kitu ilianza kunibadilisha mawazo pole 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 pole.
Inaonyesha some love.
So ni hiyo tu. Alafu akikuja jioni alisema tena alikuwa na kuku. Kuku. So kwa mimi nilikuwa nimeenda kuchunga kuku. So kulikuwa na kuku. Sasa akikuja jioni ananiambia usifanye kazi nyingine, wewe ndio pumzike. Sasa kupumzika ni hiyo room yenye naingia hivi ni kuona tu TV. So nikaona ni kama si kuja hata kazi, nilikuja mastarehe. Lakini kama angeni mistreat tu kidogo tu, ati wale wanasomea mtu nini, hizo kuku zote angekuja siku moja zimepakiwa, nyumba imepakiwa, kila kitu imeenda. Angeanza scratch. Hata hiyo gari ingengolewa engine. Si wangekuja tu wangoe engine tu, walikuwa kwa hapo, alafu wabebe. Unajua compound yote ilikuwa imefensiwa. So wangebeba tu na ziende. So that's the way nilijikuta Nakuru. After kuibia ndugu yangu, nikajikuta niko Nakuru. So Nakuru nikaingia kwa auntie yangu kidogo, nikaingia kwa huyu mama. So kutoka kwa huyu mama ndio nikarudi nikakaa kwa auntie yangu siku 2, then nikajikuta kwa orphanage. So umeelewa vile najikuta kwa orphanage. So nikajikuta kwa orphanage. So kuingia kwa orphanage nikapata sasa maisha nayo imekuwa ngumu. Nilikuwa nafikiria kurudi kwa huyu mama. Hata kama nilikuwa nimemwambia ninaenda, nilikuwa tumemdanganya naenda shule. Nilikuwa nafikiria naweza rudi kwa huyu mama. Juu orphanage umekuja, unakumbuka 98 kulikuwa na kiangazi sana. Sio kama unakumbuka 98 ulikuwa wapi?
Nilikuwa na Okay, sidhani kama naweza kumbuka vizuri, lakini hapana, hapana, nilikuwa I was about 6 years old.
Ulikuwa bado unanyonya? Shule? 98?
Yes.
My God. Hey, Jesus. Kumbe naongea na mtu. Sasa kulikuwa na kiangazi fulani. Nimekuja kwa orphanage, nimezoea kukula kila kitu pale nataka, upimiwi chakula, wanakuacha asubuhi, you decide nini utakula. Alafu najua akitoka hivyo, mtoto wa kwanza kuingia kwa hiyo boma najua ataingia saa 10 na dakika 15 jioni, saa 10.
Asubuhi. Okay.
Maana alikuwa tuna vijana wawili na wasichana wawili. So na wasichana msichana mmoja alikuwa already ako secondary. Sasa yeye alikuwa boarding. So kulikuwa na watoto watatu. So mimi ninajua huyo mama akichelewa sana ni 5:45 atakuwa ameingia. Bwana yake nilikuwa najua tu ni 6 6:30 ama 7. So unaona niko na time. Hata kama kuna shida ya chakula utakula hiyo masaa kabla ikaribie, ukuwa umeshiba, wakikuja tu wewe uangalie tu, then ngoje tu ile kitu ilete ukule pamoja na. Lakini sasa una top up.
Una top up.
Sasa akiwa unafuata huyo mama alikuwa mzuri. Good, yaani unakaa mtu mzuri.
Mpaka hata unashindwa na
Mpaka najiuliza, nilikuwa najiuliza siku moja, mbona sikuzaliwa kwa hii boma?
Aduku?
Kuzaliwa kwa hii boma.
Oh.
Umewahi kuta watu wazuri mpaka unajiuliza kwa sasa huyu angekuwa wa kwetu. Sasa angekuwa tu ndio mama yangu.
Okay.
Mpaka unajiuliza maswali. Kuna watu wazuri. Na kuambia ukweli kuna watu wazuri. Huyo mama ni mzuri. Hata nianza kuregret kasema ningepata watu walikuwa namuibia wangeniona. Wangeniona. Huyo mama siku ilikuwa natoka hapa alilia. Alilia. Let me tell you. Nikaingia kwa orphanage.
Chakula. Unaona ile kitu ya unajua thermos? Unajua thermos kale kafuniko ile ya white. Hiyo ndio unapimwa na ugali.
We?
Eh? Mko watu
Na nini ilifanya uende kwa orphanage na ulikuwa na auntie yako uko na
sasa si auntie niambie nifundishwe course.
Oh, so hiyo course lazima uishi huko.
Uishi huko.
Oh.
Mimi sina, hakuna mtu auntie yangu kwa nataka kae na mimi. Sio niingia kwa auntie, auntie akaamua nitafutie kazi.
Oh, juu alikuwa anakujua.
Ai, unajua nyumba itasafishwa yote.
So kwa orphanage mnapimiwa chakula.
Sasa nimeingia kwa orphanage. Ai, kwanza siku ya kwanza jioni nikajiuliza ni wapi nimeletwa hapa na auntie yangu. Nikaanza kusema huyu ni auntie yangu mkubwa sana. Ameona nimeanza kung'ara, nimeanza kuvaa vizuri, nikienda kwake, nikaanza kusema ni wivu. Niko na kiatu kama mzuri na kuja kwake na kakiatu kameng'ara. Nikaanza kuna huyu mama ameleta sasa nikufu hapa. Kauga, alafu cabbage haina hata nyanya. Ni white. Alafu unajua mboga ya watu wengi. Hey.
Inapikwa tu.
Tuko karibu watu 40. Yaani mboga inachemshwa tu naangalia mpaka chai ni strungi, nasema huku niletwa. Asubuhi ilivyokuja nikaleta just strungi. Nikasema hapa sasa auntie, nikasema huyu mama ametumwa na shetani. Alijua nataka kuendelea vizuri, akaamua tu akuja nitese. Sio kuna jamaa mwingine hapa kaza walikuwa na ubiriki kila jioni. Mwingine alikuwa anaitwa Josia. Hata alikuwa kwa orphanage. Lakini anashindwa alikuwa kwa orphanage na alikuwa na mama. Na kwa hata iko mbali, alikuwa anakujanga tu. Sasa kila siku anahubiri, anatia watu moyo. Nasikiza, nasikia na mtu anasema nini? Sisi tunateseka na mtu anatuambia nini?
Neno aliingii.
Sasa
Yani anakuhubiria na wakati unateseka. Unasikia?
Mawazo yangu ilikuwa nini ilikuwa inaingia? Alikuwa anaongea hizo vitu zake na bado sijashiba, ni usiku, napiga mahesabu penye nimetoka, maisha ingekuwa inaanza kuwa mazuri, nimeanza kuona mwangaza wa maisha, nimeanza kuona upendo wa maisha. Yaani nimejua kumbe kuna watu wazuri.
Alafu
Unajua mama, kama kumbe nifanye nikajuanga wanawake wote ni wabaya sana.
Ni wabaya.
Unajua mguu yangu imeungua, hii mguu yangu moja imechomwa.
Oh.
Kwa sababu kabla nitoke Kisumu nilijenga nikakuja nikaingia kwa street sana. Kuna wakati niliwacha hii mambo ya kuiba nikarudi kwa chokora, kukotanga makaa na tunaenda kwa street.
Nairobi ama Nakuru?
Nakuru tu, na tunaenda hapo kuna Wahindi walikuwa wanatupatianga chakula every Saturday, mnaenda mnakula vile mnataka. So ukikaribishwa wanakuambia unaweza, hebu kuja kama unaweza ruka kutoka hapa, kumbe penye naambiwa ni ruka hapa, hii ingine yote zile vitu zinachemshwa kwa industrial area, hiyo ni moto, hiyo ni jivu, na ni moto, sikujua. So niliporuka hii mguu yangu moja hii ya left ikagwara hivi kutoka hivi, na sia na washwasho hii dakika 2 kulikuwa kumefura. One week maji imejaa hivi, hii ngozi yote hii mguu yangu ya left kuanzia hapa kwa magoti hapa, ngozi yote ukiona mguu yangu unaona nitakaa tofauti. Hii si ati ni weupe, hii ni hizi ni alama hizi, unaona hii mguu yangu inakuwa imeungua.
Pole.
So hiyo nilikuwa kwa street. Unajua nakatisha story kidogo. Nilikuja nikaingia street. Nikakaa street kama miezi kama 6 tena.
Kama chokora.
Sio kama nilikuwa chokora. Nakula hivyo, unaenda unatafuta makaa. Sasa unajua nilikuja nikafika mahali nikakataa ile kazi ya kina Otieno ya wizi. Juu watu walikufa kufa, wana recruit wengine, watu wanakufa. Wana recruit watu wengine, nikaona hapana, hapa tutakuja kukufa wote. Nikatoka. So wakati nilirudi kwa hiyo mambo ya uchokora kidogo, ndio kutoka hapo ndio akaniambia wewe utakufa tu. Ndio wakati niona hivyo nikaanza kwenda saa nyingine namsaidia kuuza nyanya. Naenda nakula kwake, alafu nalala. Ndio ni kitu kaniambia tu ibia yeye, enda kwa auntie yako. So nikiibia ndugu yangu, siko bado niko na watu, nilikuwa nimewaachana kidogo kama miezi 6. Alafu Otieno kwa ananiambia hakuna penye unaenda, angalia vile unateseka.
Ule wa Kisumu.
Ule wa Kisumu. Rudi tu, rudi tu, rudi tu, rudi tu. Lakini before nipande Nakuru aliuliwa.
What? Huyo Otieno?
Aliuliwa. Oti aliuliwa. Otieno kujenga kauliwa. Aliuliwa. So hiyo nikafanya potelea mbali. Lakini bado kulikuwa na hiyo nyingine kwa najua. Bado kulikuwa na hiyo group ilikuwa tunaendelea. So nikakuja Nakuru, alafu hivi nimejikuta kwa orphanage. Orphanage na tumefanya vituko. Una pretend wewe ni mzuri. Mpaka mwalimu anajua wewe ni mtu mzuri. Then una pretend hata mpaka umeokoka. Na kuna wokovu. Kwa hizo unavuta vitu, unavuta bangi, Unaruka unaenda bondeni. Unajua bondeni, huku kuna bondeni Nairobi.
Bondeni huwezi kosa bali kila time inakuwa na mapepo bondeni.
Mm. Yeah, iko.
Zinakaa kama slums ile very deadly.
Mm.
So tunafanya vituko, tunaenda huko.
Bondeni.
Wengine tunaangalia hapo kama kuna kitu tunaweza enda kuuza, tunabeba kidogo tunaenda tunauza huko. Sasa hiyo roho ya wizi karibu ianze kurudi, nilikuwa kwa orphanage. Lakini sasa kwa orphanage tukateseka, maisha ikakuwa ngumu.
Mm.
Kwa zingine unaenda unabebea watu maji.
Mm.
Na maji ukienda kutafutia watu huko kwa anti yangu kumbe nimekuambia Paul Machanga huko unaenda unatembea kama 30 minutes.
Wa?
Na hiyo ndio maji unaenda kubeba na iruba. Sasa kama mnashika kama jamaa watatu.
Mm.
So mnaweka mitungi kama tano. Unaona? Ndio hata ile pesa mkipatiwa, unajua tunatafuta pesa nini?
Mm.
Ya kwenda tu kununua zingine omena peke yake.
Mm.
Omena. So mko watu watatu, hiyo vitu mwende mpate pesa kununua omena. Maana ile chakula mnakula hapo kwa orphanage haiwatoshi.
Mm.
Ile kazi mliambiwa mnakuja kufanya hapa hakuna kazi. Hiyo wakati orphanage ilikuwa bado iko chini sana. Wazungu wako lakini sponsors wako kwa.
Mhm.
So kwa wiki mnaweza fanya kazi mara mbili peke yake. Mnaweza letwa mbao, mwambie sasa mnafundishwa kutengeneza stool. Unajua mnaanzanga na stool.
Mm.
Sasa hiyo unaambiwa siku ya kwanza ni kupiga randa.
Mm.
Muonyeshe vile unatakana upige randa basi. Kesho yake unaambiwa utaonyesha siku ya kukata. Mko na time nyingi ya kurelax. So tulikuwa tunatoka tunaenda tunatafuta vitu ya kukula.
Mm.
Unaona? So tunafanyia watu kazi huko nje.
Mm.
So 98, 99, 2000, it was just miserable.
Mm.
2001, 2002 mambo ikaanza kubadilika kwa orphanage.
Mm. Mm.
Watu wazungu wakaanza kupop in, wakaanza kupata sponsors.
Mm.
For now watu ambao wametoka nyuma yetu kuanzia 2003 na 4 hao walikuwa wanapelekwa tu kusema unataka shule gani unapelekwa, kwa sababu unapata mtu mmoja kuna sponsors kama tano.
Mm. Mm.
Sisi tumeanza kuzeeka, unaenda wapi shule?
Mm.
Ndio mimi nikapelekwa Bible school.
Mm. Mm.
Nikapelekwa Bible college.
Kwa hivyo ulikaa hapo mpaka umri ikasonga.
Kwani so demo unaendelea hapo, ni miaka zinaendelea kusonga.
Mm.
Kwani miaka zinaendelea kupungua.
Ah.
So mimi tu ikafika 203 then nikamwambia nataka kwenda Bible school.
Mm.
Unaona, nikamwambia nataka kwenda Bible school.
Mhm.
Ndio ikifika 204 nikapelekwa.
Mm. Hapo sasa ulikuwa umeanza kubadilika.
Ile tu ya iko nimebadilika vizuri, lakini sasa wakati niambia nataka kwenda shule hiyo mwaka nilikuwa nimechange kabisa, mpaka ninaomba sana church.
Ama bado ulikuwa una pretend? Mm. Mm.
Alafu tena naenda nikienda na mzee wetu Bishop, tunaenda tunahubiri mahali, watu wakaanza kuniambia wewe utakuwa mhubiri mzuri sana. Wewe utakuwa mhubiri mzuri sana.
Mm.
So kitu ilifanya nikachange kabisa ni wakati Bonga alikuja Nakuru.
Mm.
Unajua Bonga alikuja akahubiri, sijaona umati ya watu. Nikajiuliza, kwani huyu mtu anakona nini?
Mm.
Watu wengine wanaona tu akihubiri, watu wanapita pita. Hakuna njia, kumejaa, kumefurika.
Mm.
Then after Bonge kutoka, Pius akakuja.
Mm.
The same bishop.
Pastor Pius Moiro.
The same Afraha.
Mm.
Wakati Bonge alikuwa anahubiri, mvua nyingi ilikuwa inanyesha, mvua.
Mm.
Pius alipokuja alisema hakuna mvua itanyesha hapa mpaka nimalize kuhubiri.
Mm.
Mvua ilikuja na mvua ikunyesha.
Mm.
Nikajiuliza, ule alihubiri akasema kila mvua count it as at every drop, asemanga every drop count it as a blessing.
Mm.
Huyu amekuja akasema there will be no rain ambayo itakanyaga kwa hii kiwanja.
Mm. Mm.
Watu walikuwa na mvua ilikuwa inanyesha round.
Lakini hainyeshi pale kwa uwanja.
Uliza mtu wa ilikuwa 20, 98 ama 99 tukiingia. No, ilikuwa 98. Mvua inanyesha, watu wanakimbia kwa sababu ya mvua.
Mm.
Wanakuja na wakiingia kwa crusade hakuna mvua.
Mm.
Sitawahi sahau hiyo kitu. Hata uniambie nini, niliona na macho yangu. Sitawahi sahau. So hivyo ndo nikaanza kusema hapana, hiyo wokovu inaweza kuwa mzuri. Ndio nikajaribu kwanza kujaribu kama kuwa mzuri.
Mm.
Sasa nilikuwa saa zingine nakuwa mzuri, ya maisha unakuwa mbaya.
Mm. Inabadilika kidogo.
Unakuwa mzuri kidogo.
Sasa hiyo uko Bible school.
Sijaanza Bible school. Ndio wakati nienda Bible school sasa nikakuwa serious.
Mm. Mhm.
So nikamaliza certificate, nikarudi, nikaambia parents yatosheka, nikarudi.
Mm.
Hata wangekuwa na degree, ningesoma mpaka degree.
Mm.
Maana hizo sikuwa pesa zilikuwa nyingi. Sasa umepata sponsor na kusomesha.
Mm.
So after kumaliza hiyo diploma wakasema hawana degree. Na sikutaka kwenda shule nyingine.
Mhm.
Nikaamua hapana, 207 nikarudi.
Mm.
Kurudi nikaambiwa nao unaweza jipanga, umekuwa mtu mzima miezi 6, uanze kukaa maisha yako.
Mm.
So 208 ikaanza kujikaisha.
Mm.
Na Yesu ni Bwana.
Amen.
So hapo ndo nimefika, hapo ndo nikabadilika.
Mm.
Then 208 nikaanza kufanya mambo yangu, nikaanza kuhubiri.
Mm. Mhm.
Na hubiri na mzee wetu, tunaenda Turkana, tunaenda Pokot. Huko Kabedo huko kwetu nasikia kuna vita.
Mm.
Huko kwetu bishop wetu ni missionary.
Mm.
Ana makanisa huko sana.
Mm.
So in short ndio nasema ya kwamba Hii maisha nime experience kidogo. Hakuna kitu unaweza niambia, maana kama ni kulala kwa street nimelala.
Umelala.
Unaona?
Nakuwa mwizi.
Na kuna mwingine sijakwambia bado kuna ruka ruka. Wakati kukua kwa street, unajua huko mnashikanga watu, mnapiga watu. Unaona vitu kama hizo. Hizo sijazungumzia. Siku hizi ni kubwa unaweza ongea ukuje ushikwe. Unaweza mtu anasema ninakumbuka siku hiyo.
Ah, we yako ni ushuhuda.
Hiyo yangu ni ushuhuda.
Eh.
Ushuhuda zile shikwa.
Ah,
Ah, we, ingine ni mbaya.
auibi sasa.
Ah, hiyo kuiba hata ni kama ilitokana kwa damu. Ukitaka kujua mimi sio mwizi. Kuna mama anaitwa Maya. Ndio nipelekwe Bible College. Hiyo mama alikuja akanitoa, alikuwa kwa orphanage yetu na akakasirika. Sio nini ilifanyika, unajua hiyo muwezi jua, akasema anaenda kwanza yake. So kuna wakati alikuwa ananitanga naenda namuinterpretia. Napenda kuinterpret by the way. So tulikuwa tunapenda kutembea na huyo mama, tunaenda tunafanya naye kazi, tunahubiri. So akakuwa anataka kununua nyumba, akaniambia kuna pesa nataka tuende na wewe tuhesabu, tuende kwa bank KCB. Alikuwa huyo mama alikuwa anakaanga hapo 58 ama wanapenda tunasemanga 558 ama Free area. Not free area. 58. Before ufike tu Nakuru town, after free area unakuja 58. So mama nilikuwa nimekaa hivi nakula samaki. Unajua kwa mfano hatukulangi vizuri. Kumbuka nilikwambia kitu. So tukikuja kwa huyo mama atatupeleka kwa hoteli, tunaona mama ako sawa.
Nakula vizuri.
Alikuja na kibox. Alafu kwa anatembea unasikia po, alikuwa na kitu hapa kamefura. Po, po. Yaani yule mama anatembea miguu, lazima utajua anakuja. Na ni mama mwembamba, lakini miguu anagonga chini na sauti. Akaniambia sit well, sit well. Akawachilia kibox. Ikaanguka kibox kichambao. Pesa zilikuwa zimejaa hapo ndani. Nilikuwa statue. Chakula ikuliki, nilikuwa he?
Hizi ni pesa.
Ananiongelesha nisikie, alichukuanga maji akanimwagia.
Eh.
Akaniuliza, what's wrong with you? I'm talking to you, you're not answering me. Nikamwambia, why are you talking to me? Nikamwambia, I've never seen such money like this one. Akaniambia, what's wrong with you? This small money. You want to count this money? Namuuliza, eh? Small money. We. Ile roho ikakumbuka small money. Hata tangu tuanze kuiba zaidi pesa kama hii. Kwa box. Sasa akafungua hivi akaniambia you'll be counting like this one. Kumbe zimefungwa 10 10. Unaona? Sasa kwa lazima tu confirm watu wanafanyia kazi.
10,000 ama 100.
No, ni 9 10, alafu ya 10 nafunga. So ziko zinatakana zikuwe 100, zimefungwa hivyo.
Okay. Eh, eh.
Sasa kwa anasema wafanyakazi wako wamechomoa chomoa, tusiende kwa bank tupate pesa zingine ziko less to confirm. Na hapo nilibebanga 3.5 kwa kikapu kameraruka kutoka 58, wale watu wanajua Nakuru, na nienda miguu, nilitembea 40 minutes pole pole mpaka town.
Million. Ah, hey. Eh.
Yeye amechukua njia yake ameenda, ameniambia tukutanie hapo. Yeye akabeba 300,000. Wakati nilibeba hiyo pesa, tangu hiyo siku nasemanga kama ni kuiba pesa, siwezi ibia mtu pesa ndogo. Na hiyo siku ndo nilijua roho ya wizi ndani yangu imeisha. Nilibeba 3.5.
Wow. Mungu ni mwema.
So huyo mama anasemanga Laban is not a thief. Hata ukienda kumwambia mimi ni mwizi, atakwambia no.
Atakataa.
Sio alibeba na gari yake. Si tulipanda matatu moja, aliniambia now let's meet where? In the bank. Where? Nikamuuliza which bank? Akaniambia KCB. So tukaanza kwenda KCB. Niliambia bishop mmoja wa hiyo orphanage, akaniambia that, akaniambia unajua hii plot yangu nilinunua na pesa ngapi? 400,000. Kujenga ni 250,000. Hiyo pesa hiyo wakati hata ningekuwa na plot nyingi sana, mimi singemrudia, ningeenda na hiyo pesa. Aliniambia mimi singerudisha hizo pesa, lakini hiyo pesa ilikuwa natembea nasema ama niende huko, unajua cha chini inaitwa Philadelphia. Ama niende Philadelphia kwa orphanage nichimbie chini. Unajua wakati umebeba pesa kama hiyo mawazo ni mengi.
Sana.
So nilikuwa napiga mahesabu, mawazo inanisumbua. Lakini in all of all nilifikisha pesa za wenyewe na tangu nilimalizanga tu hiyo wiki tatu nikaambiwa unaenda Bible College. So it's like it was a test.
Yeah. Mungu alikuwa anakuandaa pia kwa uchungaji.
Naweza sema ilikuwa test. So from that time I don't steal. I don't steal.
Wow.
Ukitaka nikuibie, leta kitu ya maana. Maybe from 100 million.
Lakini umesema roho ya wizi ilienda.
No, zikiwa nyingi hivi maybe. Naweza fikiria.
Now, man of God,
Yes.
from you going to theology class, hapo ndio ulijikuta katika uchungaji, maisha yako ya Nairobi. Ukafikaje Nairobi ukaanza uchungaji?
No, after kumaliza theology 2007 ni bado nilistick Nakuru. Nakuru nimehubiri sana. Our bishop nimekuambia ni missionary, anaitwa Bishop Ford, Philadelphia Church, Free Pentecostal.
Oh, Free Pentecostal.
Yes, mimi ni damu kabisa ya Free Pentecostal. Na bishop wangu anaitwa Bishop Ford Mololo wa Nakuru, ndiye our bishop until now. Hata kama niko na huduma ingine, he's still my bishop. Na hata Januari tunaenda kumtembelea.
Oh.
So vile nimekwambia alikuwa missionary. Before nikuja Nairobi nimehubiri kwa makanisa nyingi sana. Kuna time nilikuwa nimekaa Baringo, mapelitwa Kambi Samaki, Baringo hiyo town. Nimehubiri huko sana. Tumehubiri Turkana na mzee. Tumehubiri hizi remote areas sana. So kuanzia 2013 nikaanza kusikia this is not my calling. Bado niko Philadelphia, niko Free Pentecostal kwa hizo miaka zote, lakini naenda kwa makazi zingine na ubiri narudi, lakini niko tu church, lakini nikaanza kusikia hapana, this is not my calling. Me, I feel I have something unique. Mimi ni apostolic. Mtu nasikia kuna kitu deliver. Lakini najua mzee wetu mnaenda naye Turkana, atakaa kwa wiki mbili, yeye ni missionary anafundisha polepole. Kuna shida hizi mambo zingine unaona bwana anapeleka watu polepole, anaambia watu waache hizi na watoke kwa culture, bado wako tu, najua anawapeleka, najua hiyo watu huko ndani anawaleta polepole, na hiyo sasa mimi nashindwa. Sasa unajua unaona nataka naambia watu if you don't repent you will perish. Alafu kama unasema huyo hawezi badilika mara moja, wasema huyo anapoteza time. So from that time ndio nikaanza after 2013 nikaanza kusikia no, I need to move from Nakuru nikuje another town. I was not coming to Nairobi. I went to Mombasa. My sister anastay Mombasa Ukunda. Nikaanza kufanya huduma Ukunda. Nafanya huduma narudi Nakuru. Then I have a brother ambao saizi is a bishop, anaitwa Bishop Eric. Tulisoma naye na tukagraduate naye, alikuwa na kanisa pale Waithaka. Free Pentecostal. So nikaanza kuja, nikaanza kustick kwake. Zingine nakaa namsaidia huduma, naenda Mombasa, namsaidia huduma sasa 214. So naenda hivi hivi. Nikaanza kumwambia nasikia nianze hapa church hapa Nairobi. Ananiambia kaa hapa Nairobi tukufungulie free. Niambia hapana, mimi sitaki mambo ya Free Pentecostal. Hapana, juu najua nimekaa ni Free Pentecostal, it's a good church. Lakini kanisa mtaratara, sitaki kanisa mtaratara mimi. Sasa niwapenda sana. So nikamwambia hapana. Nasikia hapana, kuna kitu yenye Mungu anataka kufanya ndani yangu, lakini sioni kama ni hiyo hiyo. Anambia hapana, hata huyo pastor ni very, kuna moto sana hata yeye. Anambia tukae tu hapo sisi tutabadilisha hii dini. Anambia wewe kubadilisha kitu ambayo imekaa hapa miaka. So 2015 kuna wakati nikakaa naenda Mombasa sana kwa sister yangu. Wakaniambia tufungue church. Nawaambia mimi naweza waletea watu, nyinyi take over. So nikienda Mombasa nilikuwa napata naweza ingia kwa nyumba yake watu 50 wamejaa wananingojea. Siku tu nimezana kuja Mombasa. Wenyewe tu wanaitana. So sasa hizi ningekuwa Mombasa ningekuwa na kazi kubwa sana. Hata hizi shida kidogo kidogo hizi singekuwa nazo. Ningekuwa more than juu. Kama nilikuwa na kazi siku mbili, sina space ya kuweka watu. There's no until now nikisema naenda Mombasa, kuna watu wangu, sister yangu, wale ambao wakisikia tu sister yangu ambia anakuja, ndugu yangu anakuja, wanaitananga sana. So I have grace, lakini Mombasa ndio kufungua kanisa.
Okay. Amen.
So nikaanza hivyo, baadaye nikakurudi nikamwambia Eric, ama nianze hapa kanisa, nikamwambia acha nijaribu. So mimi nikaanza maombi, nikafanya 40 days of prayer, fasting, nilikuwa kembamba. Nikiuliza Mungu, nikasikia sasa hizi nimekula kula, si ndio? Yesu ni Bwana.
Lakini sijui vile ulikuwa ile enzi, wacha nikubali tu umekula.
Nilikuwa kadogo kiasi. Sio sana kiasi. So nikaanza keshas. Kuna I think 2015 nikaanza kufanya keshas once per month. So hizo keshas ndio zilisukuma Hapana, hapa town.
Pale tu Free Pentecostal. Oh, okay.
Ya, nikaanza keshas hapa town. Natafuta hall. Maana hall yangu ya kwanza, siku yangu ya kwanza kufanya kesha nilifanyia pale Jivanji. Opposite kuna hoteli iko hapo. Tukafanya hapo. Na nikaona imework. Nikaona bado mimi ni mgeni lakini nimeandikia tu message watu walikuja kama 30. Nikaona it's not bad. Ya pili nikafanya watu karibu 50. Nikaanza nikafanya kesha. Nikafanya kesha karibu mwaka moja. So, nafanya tu makesha, alafu hizi siku zingine naenda kuhubiri, naenda Isiolo, wapi.
Sijui kama kuna Kenya masijahubiri, maybe huko Miale huko ndio sijaenda.
Ulikuwa unafanya Fridays kesha?
Mara only once per month.
Once per month.
Yeah, the first week of the month unafanya kesha. Hizi siku zingine zote mimi niko mission outside.
So hivyo ndio ulipata washirika na ukafungua kanisa hapa town?
Hapana, hata sikupata hapo washirika. Maana wale watu walikuwa wanakuja wengi walikuwa kwa makanisa tofauti tofauti. Na kama utaniambia ni hao washirika, si corona ilikuja ikafyeka wote. So unaona nimefanya hivyo, ikifika 2018, 2017 nikaanza church.
Okay.
Nilipoanza church kuna kijana mwingine tulikuwa tunakaa naye kwa orphanage anaitwa Juma. Ni mwalimu wa kufundisha mambo ya keyboard, mambo ya music. Nikamwambia, akaniambia atakuwa ananijoin. So alafu kuna msanii mwingine lakini saa hizi ni late. Nikamhudumia, akaniambia niweza kuwa na reason tu ya kuwa Catholic. If you can pray for my mom apone. Unaona hiyo mtihani? Nikamwambia nipatie story ya mama yake, akanipatia, akaniambia tangu mamangu ajenge nyumba Miseleni huko Ukambani. Mamangu hajailala kwa hiyo nyumba, akilala kwa hiyo nyumba anatoa nguo, ana sweat. Akaniambia if you can pray for my mom alale kwa bedroom yake. Nikamwambia there's no problem. Tutaenda. Na unajua Mungu sio kama sisi. Na nikamwambia you will do me one favor. You are going to fast for 3 days dry fasting. Akaniambia you want to kill me. Akaniambia kwenda kabisa, wewe ni muuaji. Hata kazi yetu sijaifunga. Wewe unaniambia nifunge. Na sasa alikuwa na kazi nzuri, kazi yake imeisha. Nikamwambia, alikuwa anaitwa Sheila. Nikamwambia Sheila, ukitaka tusaidiane utafanya vile nataka. Unataka mama yako apone? Yeah. Basi na wewe utafanya vile nataka. Nikamwambia nataka ufunge siku 3. Ukishafunga siku 3 na hata milango yako itafunguka. So akafunga siku hiyo. Nikamwambia usikunywe na usikule kitu yote. Mtu ambaye hajaifunga ni umwambie afunge. Lakini kwa sababu ya problem ilikuwa kwao, msichana aliamua kuzidi kufunga.
Ilibidi.
Akafunga. Kufika, so tuseme ameanza leo. Kufika kesho yake jioni akaniambia hata kutembea siwezi. Nikamwambia kunywa maji moto. Akaniambia nimeanza kuhara. Nikamwambia sasa kunywa tu maji moto. Siku ya alimaliza fasting hivi. Niko hapo Kawangware kwa hoteli ya rafiki yangu, nilikuja nikamwombea hapo. Nikamwambia sasa unaenda kufanya 21 days fasting. Unakula one meal. Yeye akasema nilikwambia uombee mama yangu apone ama ukuje unitese. Nikamwambia kuna kitu napigana nayo, nataka hata unisaidie. So nampatia prayer points. Then sasa kabla mazi 21 days ndio tukaenda kwao. Na Mungu naye ni nani? That problem mama yake alikuwa anakuwa nayo ya kusweat, kuumwa na mwili. Instant healing ikaisha.
Amen.
So nikakuwa nimepata huyo msichana, mama yake. Hilo mama yake alikuwa anakaa huko nyumbani. So mama yake akuja hapa ni mshirika. Then unajua mama yake alikuwa ni Mkamba, anajuana na watu wengi. That day nilikaa Ukambani, niliombea watu wengi sana. So watu walikuwa wanakuja usiku. Unajua mimi ni mtu wa kuongoza tu kwa maombi. Sina mambo mengi ati mambo ya kuhubiri sana. Nawaambia mkae mkuje masaa hivi, saa fulani tutaomba. Watu wanakuja kuomba wenyewe, wanakuwa ukombozi inafanyika. So kupitia hiyo nikapata fame. Ninajua najulikana sana Ukambani. So Ukambani nikafuruga karibu yote. Nilifuruga Ukambani sana. So kupitia hiyo sasa nikapata za washirika. Kupitia usa Sheila nini, ananiambia kuna mama fulani ni mgonjwa, kuna mtu wetu najua. So wakaniambia wako hapa Nairobi, wakikuja hapa nikienda nyumbani kwa nawaambia huyu ako Nairobi, mwambie kuja church. So nikaanza church. So kwa bahati mbaya sana, kwa bahati nzuri sana kuja akaolewa. Akapata kazi, kupata penye alipata kazi, akaolewa. Unajua ukijaribu kuolewa hawezi olewa. Na miaka zilikuwa zimesonga songa. Sasa kwa bahati mbaya alipozaa, nikamwambia vile umeanza kurudi kazi, kwa kulikuwa na a lot of battles. Nikamwambia unataka ukuje church. Ndio kwa naambia singine anasema ameona paka imedisappear, ameona sijui ni paka imekuja imepanda juu ya mtoto. Nikamwambia hizi ni majini zinatumwa na zinatafuta damu. Wakati naendelea kumwambia kuje, kwa bahati mbaya akachelewa kuja church. Alikuwa ametoka tu kazi jioni. Unaona kabla ufike Kangemi kuna kamali, kuna super ni kuna petrol station ina karibu kae kama Shell. Ukiteremka hapo kuna kamteremko very sharp. Kuna Wakamba wengi wanakaa hapo. Very sharp hivi. Ukitokea hivi unatokea Lavington. So magari nyingi kama kuna jam zingine huwa zinaepa. Gari itoka from nowhere huko ikapitia hiyo mlima ikateremka, ikakosa kuwa na brake. Huyo msichana ilikuwa naambiwa anuangi, akienda kuna mtu mmoja ananuanga mboga kwake, alipata yuko. Hiyo siku alipopata yuko akaamua
Across.
Across his side, na akaambia mama yake, mama yake wacha tu ninunue leo mboga, hakuna haja nipande alafu tena uteremke. Kumbe hiyo ni kifo. Hiyo gari kuja kama imepita na yeye alikufia hapo. Hiyo kifo inaniumanga mpaka saa hizi. She was the best friend of mine.
Mtoto alikuwa how old?
Miezi 3.
Miezi 3 au miezi 4.
Kwa mdogo.
Mdogo sana. Ya, mdogo sana. Miezi 3 ama miezi 4. Lakini saa hizi ni mtoto amekuwa mkubwa. So unaona hiyo kifo after kukaa kidogo tu hivyo 2019 corona ndio imeingia. So hiyo church nilikuwa nao nilikuwa pale Sky World. Siko hapa. Hii junction iko hapo hiyo. So hii church ikaisha hivyo. So nimeenda nimekaa Kisii miaka kama 2. Nilifungua nilikuwa prayers Ukambani. So nilizunguka nikapita Nyahururu nikaenda Nakuru. So nakumbuka kumefunga mipaka. Nikaenda Nakuru, pastor mwingine rafiki yangu akaniita, nikamwambia kuja tufanye biashara fulani. So kwenda huko, ni mimi mtu wa huduma. Church yake ni Deliverance Church. Nikaanza tena huko huduma. Nikaendelea na huduma. Wakati watu wanasumbua na corona, unajua Kisii na Ukambani uchawi ni high. So nikienda penye uchawi iko high nafurahianga sana kwa sababu ina test your faith. So huko tena mambo ikalipuka ikakuwa mzuri. So ndio nimekaa huko nikakuja 2022. Ndio nimeanza tena, nimeanza hapa Nairobi.
Wow. Now una manage aje familia na kanisa? That is kama uko na familia.
No, ni kubalance tu kwa sababu sometimes kuna na challenges na sio, unajua huduma iko na masaa yake. Nyumbani si utarudi tu, urudi nyumbani tu, urudi jioni. So mimi nina mtoto mmoja. So unaona kama mambo ya nyumbani, hii ni mambo ya kurudi baadaye. Lakini kama kuna mahali naenda ni kujipanga tu. Siku hizi safiri sana kama 3.
Mtoto kwa miaka ngapi? 3. Okay.
Siku hizi safiri sana kama zamani. Hiyo zamani nilikuwa kama sina church, niko huku, niko huku, niko huku. Na namba 2, nimekuja kugundua ukitaka huduma igrow, lazima ustick hapo. Unaona kama siku hizi ni rare sana nitoke. Ni rare sana. Hata nikitoka Sunday moja itakuwa inachukua miezi mingi sana. Siku hizi sio kama zamani. Kuna wakati nilikuwa hapo Sky World. No, wakati after corona, after kwanza tena hapa, kuna wakati nilikuwa naenda zingine wiki moja ama wiki mbili. Na nikaona ni church unapata kuna washirika 5, 10 ikui. Na hii sasa kuza kuja unajua sasa church haiwezi kukulisha nini na nini. Sasa ukienda nje unaona, unajua kwa demand watu wanakutaka ndio wahubiria.
Yeah.
Ndio zingine unaona zingine tunatoka. Lakini sasa nikaona kama make a decision from last year, I'm not moving. So nimestick hapa. Na kwanza ni stick hapa nimeona church inaanza kugrow.
Okay.
Unaona? So unaona saa hizi we are 30. Unaona? Hata siku watu hawajakuja maybe tuko 20. Saa zingine watu wakikuja wengi we are 40, we are 50. So unaona watu wanasonga. Unaona hii kitu imefanya tu wakati nimeamua kustick kwa church.
Kutulia.
Na wale watu wanahudumia hapa every Wednesday ni wengi sana. Wednesday, Friday. Na wale watu ambao tunaongea nao, niko na group nyingine ya prayers every Monday, Wednesday na Friday saa 6 usiku kwa Google Meeting, na watumia link wanaingia through WhatsApp.
Okay.
So unapata niko very busy. So kama nataka saizi kwenda kuombea mtu, we sit down, we arrange, we plan. Then tukishakubaliana na wewe, what I will do, nakwambia mimi nitakuja na gari. Unaona? Fuel gari, then 1 2 3. So naenda na narudi. So siku hizi I prefer hata kama nimeenda wapi. Na hii mkutano Wednesday siwezi kosa. So kama nitatoka Monday, I'll make sure Wednesday niko hapa.
Uko hapa.
Unaona? Kama nitatoka Thursday, I'll make sure Sunday niko hapa.
Sunday uko hapa. Okay.
So siku hizi Sunday sisafiri sana. Maana kuna watu wengine kama saa hizi penye tumefika, unapata mtu ametoka, kama juzi kuna watu wametoka Marsabit. Unajua Marsabit ni mbali sana.
Sana.
Mtu ameniona kwa YouTube na kuja kukosa. Ni mbaya sana.
Ni kweli.
Kuna mtu anatoka Mombasa anataka kukuona, kuna kitu kinamsumbua. Kama sasa reason nimekuwa na watu wawili kutoka Mombasa wamekuja hii last Wednesday. Huyo mtu akuje akukose. Atasikia vibaya sana.
Ni kweli. Labda tunapomalizia mchungaji, mama yako, your stepmother, relationship ikoje sasa? Alikuja yuko hai, aliokoka ama kukoje?
By the way, my same mother, by the way, hata sijui what happened. Sika maybe niulize ndugu yangu. Mimi siendangi nyumbani. By the way, my stepmother, kenye najua after babangu kufa nasikia alikaa kidogo akabeba mizigo akaenda. So by the way sijui, maybe umeniambia kitu hata sijaulizwa na mtu. Maybe nianze kufuatilia, nianze kuuliza ndugu zangu. Hebu ulizeni stepmother yetu kama nianze kufuatilia, maana atoke mbali sana. Lakini najua babangu sio alikuwa confused aje kwa sababu before au huyu mama alikuwa aliletewa wanawake kama watatu.
Hao wengine wote walikuwa wazuri na mwenyewe anawakataa.
Okay.
Lakini akaleta hii kishetani kingine hapa, kilikuwa kishetani kilitusumbua.
Mbona uende nyumbani?
Sikuwa na ile tu hisia za kwenda nyumbani. Si hata juzi nimepelekwa tu, nimekuwa Butere. Si nyumbani hapo tu, nikapita hapo nikakaa, leo nikaita ndugu zangu wakuja tukakaa. Sisikiage hamu ya kwenda nyumbani. I don't know kwa sababu sina hao wazazi wote wawili. I don't have feelings.
Na labda hujanunua mahali huko ushago ukajenga.
No, saizi nimeanza kujenga nyumbani.
Okay.
Najenga lakini sijaenda.
But si nyumbani kwe.
Nyumbani kwenyewe nimeanza kujenga lakini sijakanyaga nyumbani.
Aha. Okay.
Saizi na I'm working on it. Maana kama saizi nimeshabwaga mchanga, saizi wanazungukia matofali. So mjengo iko karibu kuanza, lakini unaona lakini nafikiria sasa siku ya kwanza hiyo nitakuwa, lakini
Ni miaka mingapi tangu
10 na kitu.
Mna kitu? Yeah. That's quite some time.
Lakini kitu kinanishangazanga, na hii sio kufungwa, mtu asiniambie nimefungwa. Naweza enda kwa maanti zangu
Huko ushago.
ushago, naweza pita hivi niseme, ah, yuko hapa, mimi nienda kwa anti yangu nilale. Ndugu yangu akuja nione hapo, ananiambia sio nyumbani, niambia ah, nyumbani nitapanga tu siku ya kuja nyumbani.
Ama ni labda kwa sababu mama ali
Ah, wewe mama alitesa sana, sasa kuna nyumbani ya kwenda nyumbani. Mama alitesa sana. Wewe mama kama alitesa sana.
Labda mchungaji, tunapomalizia wapatie tu namba yako ya simu, ujumbe wako wa mwisho tunapomalizia, mtu akitaka kupata.
Ujumbe wangu ya mwisho ni ya kusema kwamba destiny ya mtu iko kwa mikono ya Mungu. Na unaweza kuwa mahali ama saizi ukiangalia mbele uone hata kama kuna future. Kuna kitu unaweza kuwa una struggle nayo. Mimi kama ni kulewa nimelewa, kama ni kuvuta gamu nimevuta, kama ni bangi. Sijakwambia kuna wakati nilivuta bangi wakati nilikuwa nimeanza kwenda nyumbani. Ndugu zangu wakanidanganya, wakaniambia chukua hii. Kumbe ile nilivuta nikaanza kutoa nguo. Kutoa nguo kama mwendazimu. Kumbe kuna bangi nyingine, mbegu fulani ukivuta kichwa ina karibu kichwa iende. So kuna a lot of things nimefanya, nimekwambia zingine hata vitu za kuongea. So maybe uko addicted na kitu fulani. Mimi nilikuwa addicted na wizi, na gum, sigara sijaipenda, na bangi kiasi. Na hata pombe sipendi. Lakini nilikuwa napenda busa. Ndio babangu alikuwa anakunywa sana busa. Kumbe iko ndani ya damu. So unaweza kuwa addicted kwa vitu fulani, unashindwa utatoka aje. By the grace of God utatoka tu. Lakini nasemanga hivi, my sister, everything is just making a decision.
Sure. It's about mindset.
Mimi si kuombewa. Until now sijaombewa ati hero ya wizi. Mtu akiniambia ati niombee roho ya wizi, namwambia wapi? Mimi nikiokoka nilikuwa nimeanza kuona vitu na siibi. Nimekuambia vile nilibeba 3.5.
Au kuiba.
Na sikuchukua hata 1000 ya huyo mama. Na hiyo wakati nilikuwa tu nimetoka tu sasa Kisumu, hiyo wizi bado inachemuka ndani yangu. Nataka kusema hivi. Unaweza kuwa uko hapo na umesikia story zangu, make a decision ya maisha yako and focus where you want to go. Usisikie mambo ya watu. Mimi babangu alikufa alisema kwamba huyu anafuata. Mimi sijakufa mpaka saa hizi. I think 25 years online, I'm still moving on. Move forward, focus on your life na utumainie Mungu. Number 2, kwa haya maisha kenye unataka kukua, ni wewe ndio uko na uamuzi. Any further that you want to go, you have a decision. Ukitaka kuwa driver, ukitaka kuwa nini. Mimi sijasoma sana lakini naangalianga zile magari nabeba nazo watu ama marafiki zangu, zingine mtu anaweza kuambia kuja nipeleke mahali. Unaona? Nasema kweli. Alafu naangalia wale wahubiri Mungu ameleta kwa mikono yangu. Unaona? As we talk now, nina connection Nigeria, nina connection Zambia, nina connection Zimbabwe, and these are great men. Watu wakubwa. Hata wengine wakikuja wanakuuliza huyu mtu ulipataje? Ulipataje huyu mtu? Kama hii mkutano nimefanya mmoja ya Bungoma, that prophet kutoka Zambia is a great man. Mtu mpaka Zambia anaongea na president, anaongea na ministers, wanakuja wanamtembelea kwake, wana create appointment. Now you can see, alafu unashangaa na hizi connections za kujaga tu mysterious way. Inakuonyesha you are a great person, you have a great star. So ni mimi tu niendelee kupush on, nitafika pale. Namaanisha hivi, push on where you want to go. Continue pushing on, pushing on, utafika hapo. Ni biashara, sukuma tu hiyo biashara, usivunjike moyo, na Mungu atakusaidia na maisha yako itakuja kubadilika. So namba 2 imesema kwamba make a decision kwa maisha yako, usisikize mambo ya watu. Tunapatikana kanisa yetu inaitwa Glorious Assembly House of Prayer. Glorious Assembly House of Prayer. Tuko hapa Nairobi, Tea Room.
Opposite ya gari ya Mash Poa, opposite utaona kuna hoteli inaitwa Dreamline, Dreamline Offices, hizo mabasi za Dreamline. Next building inaitwa Dream Hotel. Ukikuja hapo Dream Hotel utaweza kutupata, tunakaa fourth floor. Namba yangu ya simu ni namba 2 0703 39 608 mwisho. Namba hiyo ya pili ni Airtel 0738 602 880, 0738 602 880. Ukinipigia kwa hizo namba kuanzia saa 2 mpaka saa 7 ya usiku.
Saa 2 ya usiku.
Yes. Saa 7 ya usiku utanipata. Mchana ukinipigia, maybe utanipigia kama ninahangaika huku na huku, nitakwambia piga usiku. The same number hiyo ya Safaricom, ukiona sijapata nafasi ya kushika simu yako, andika tu message uniambie kwa WhatsApp. Ni sawa, nilikuwa nataka niongee na wewe. Mimi mwenyewe nitakupigia, usikuwe na wasiwasi. Haiwezi maliza siku moja kazi ya kupigia. Maana masaa ya usiku ni kuna masaa mengi sana ya usiku ya kuongea na watu. Na kama uendi kanisa, fanya hii kuwe kama kanisa yako.
Wow.
Ama kama uko unaenda kanisa ukawacha, ni vizuri kwenda kanisa. Nitafuta party room, kuja tuabudu Mungu pamoja na Mungu wa mbinguni akubariki. Na kama hii kitu itaikuwa mapema, si nikuone tu Sunday na nitashukuru.
Amen.
Amen, barikiwa sana.
Wow, asante. Asante sana mchungaji kwa muda wako.
Asante.
To our audience, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. This has been the testimony of Apostle Laban. My good name is Edith Nelima, and this is Tales by Nelima. Stay tuned.